Na unajua kwanza wakati uko na shida, sijui mimba zinatoka wapi. Hey. Nikashika mimba ingine. Unacheka na ni ukweli. Ukiuliza wamama wengi, ukweli kabisa.
So ile time wako na mashida mingi mingi na bwanake ndio wanapatanga mimba.
Eh, ndio mimba zinakujaga. Sasa nimekaa tu hapo, kumbe ashakimbia polisi wakiwa na mzee wangu.
Aya,
Mimi nikiwa tu nimekaa tu hivi, nilisikia tu, "We mama, kuja hapa, wewe ndio nataka kuua."
kuwa watu.
Nikawekwa pingu. Nikapelekwa mpaka Nairobi. Nikaambiwa nimepigwa fine ya shilingi 100,000 ama kifungo cha miaka 7. Na ukweli nilisema nini, hata heri ningeua kuliko kwenda kuteseka hivyo na mtu ako uhai.
Hello guys, manze karibuni sana to another episode of My Life in Prison. Today we have a special guest. Today we have Elizabeth Wanjiku. And for those of you wenye mmekuwa mkiitisha stories za madem, tuko na lineup mzuri ya madem tunawaletea, so make sure you are subscribed, keep it locked, and also do not forget to share these videos with your friends and family, because why not? Nani hataki watu hao waelimike? Yeah, manze. Also make sure you follow us on each and every social media platform kama Itugi TV. Follow us on Spotify. Yeah, we are bringing these videos in audio form hapo hivyo. And also do not forget to tell a friend to tell a friend about Itugi TV. And also if you kama uko na interesting story, you'll have to share it with the world. These are numbers, reach out to us. That koko freshi, freshi kabisa. So let me give you a sneak peek of Elizabeth's story. Elizabeth alikuwa in prison na bwanake. So bwanake alipata bibi mwingine. And it's such an interesting story, and I don't want to preempt everything. I believe Elizabeth is here and she will be in a better position to tell us how it all happened. So yeah, Elizabeth, karibu sana.
Yes. Asante.
Good morning.
Morning too.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ni Itugi TV. The guys back at home wanaitwa Itugi TV ama Itugi Family. Ni wasee wa nguvu sana. Natumai pia wewe ni member.
Kabisa. Ah, kitambo sana.
Tangu kitambo? Tangu lini?
Nimekaia. Kitambo. Nimekaia, nimeishi kukuwatch.
Karibu sana man.
Ah, asante.
Pia mimi ni fan wenyu. Najua bila nyinyi hatuwezi kuwa tuna create hizi videos.
Kweli kabisa.
And so pia sisi ni mafans wenyu. Na karibu sana.
Na pia sisi ni mafans wako.
Asante.
Kila mtu ni fan wa mwingine.
Yeah, true. So you're now officially a member kabisa.
So kabisa.
Karibu sana. Salimia family members wenye wako home. Waambie wewe ni nani.
Habari zenu watu wa Itugi TV.
Yeah.
Mi ndio Elizabeth. Nimetoka hapa tu Kihunguro, Kihunguro ya Kikuyu.
Kihunguro. By the way, pia Kikuyu kuna Kihunguro. Iko wapi?
Niko hapo tu karibu na shule ya Thogoto.
Oh, okay.
Thogoto Primary.
Oh, huko ndiko umezaliwa?
Nimezaliwa Naivasha. Pahali kunaitwa kwa John Nimo.
Kwa John Nimo. Okay.
Huko ndio nilizaliwa na
Hiyo ni familia yenyu hiyo John Nimo? Okay.
huko ni kwa mzungu.
Oh.
Sasa baba alikuwa ameajiriwa huko kwa mzungu.
Okay.
Akawa mamu tu akiwa huko, tukazaliwa huko kwa mzungu, tukalelewa huko. Mi ni mtoto wa wanne kwetu.
Oh. Mko wangapi?
Nimezaliwa na boy watano na wasichana watatu.
Wasichana watatu. Nice.
Na nikasoma huko kwa John Nimo, alikuwa amefungua shule yake huko.
Uko ndani ya estate ya Gloragwai.
Ile ilikuwa inaitwa Ololagwai. Olalagwai.
Oraragwai.
Yeah. Nikasomea huko, nikalelewa huko. Hiyo shule ilikuwa ya mzungu, so ilikuwa inalipwa. Hadi sasa baba venye alinunua shamba yake, tukatoka sasa huko kwa mzungu.
Okay.
But sasa tukitoka nilikuwa 6.
6 years, six, class 6.
Class 6. Sikurudi kwa shule tena na sikuenda shule ingine.
Aya.
Wakati tu tulihama hivi, sasa maisha tena ikakuwa ngumu juu tumetoka kwa mzungu. Sasa school fees na nini hakuna. Tukaanza kuchoma makaa.
Daddy alikuwa anafanya kazi gani kwa mzungu?
Watchman.
Watchman.
Ndio kutoka hapo sasa nikaanza kuchoma makaa tukiwa na madhe. Tukachoma makaa, tukachoma makaa, tukachoma makaa. Sasa hata nikajua sasa makazi za nyumbani zote.
Yes.
Kulima, kufanya nini. Mimi saizi hakuna kazi yote nionyesha. Hata kubeba mawe na beba, hata kuchimbua choo nishachimbua. Ndio sasa tukaendelea tukiwa tu huko harakati.
Tukapatana na boy. Bado yeye alisoma tu huko kwa Ularagwai. Tukapendana na yeye, ile tu ya wasichana kujificha ficha wazazi, unatoroka unaenda, unarudi. Hiyo kwanza kulikuwa na makesha sana na maombolezi.
Hizo masiku.
Sasa namwambia tu, mama mimi nimeenda kesha. Hiyo kesha sio kesha umeenda, wewe umeenda tu kwa boy wako.
Umeenda sleepover.
Umeenda tu sleepover. Asubuhi ikifika watu wanatoka kesha, na wewe ndio wewe huyo ndio unarudi. Sasa tulikaa hivyo na huyo boy kama miaka 3. Ndio sasa nikajipata niko na mimba. Nikaona sasa hapa ni ngori.
Ulikuwa na miaka ngapi ukipata ball?
Nilikuwa na miaka 17.
Okay.
Nikaona sasa hapa buda yangu
Yuko mnoma.
Ni mnoma. Sasa hapa ni kujificha na kutoroka. Si nikaenda nikatoroka nikaenda kwa yule boy. Na nikaenda nikakwambia nikamwambia mimi siwezi ipeleka mahali. Mtoto ni wako, jua venye utafanya. Yeye ananiambia sasa nitafanya nini? Sijajipanga. Nikamwambia sasa ni shauri yako kwa sababu na mimi huko nitaenda wapi? Na tukakaa. Nikapata mtoto. Sasa wakati nilipata mtoto, ndio sasa wakaenda kwetu wakasema. Sasa jamaa wangu tukakaa vizuri,
Tukapata mtoto wa kwanza. Kijana ama dem?
Dem.
Okay.
Tukalea mtoto. Mtoto akakuwa mkubwa, tukapata mwingine wa pili. Wakati tulipata wa pili, sasa yeye alikuwa ametoka huko akaenda kurent. Alikuwa ametoka huko kwa kambi, akaenda sasa nje. Sasa si unajua sasa ukienda kuoleka na boy mwenye hata hana chochote, hamuna hata.
Mnaanzia
ni kama mattress, kabrangeti, hata hakuna kiti.
Kai.
Maisha tulianza zero, bila chochote. Maisha ya shida.
Yes.
Na bado ninachoma makaa. Kwa sababu sasa utakosa kuchoma ufanya nini?
Yeah.
Na yeye mwenyewe hata hana kazi. Unajua sasa ile masomo ya huko kwa mzungu haikuwa masomo ya maana. Juu sasa si masomo ya kupewa.
Yes.
So wazazi tu wanapeleka tu watoto wapelekwe tu. So hii ilikuwa na shughuli ati uko na interest ya mtoto wako ati atasoma vizuri. Hapana. So hata yeye hakukuwa na kazi mzuri. Tukasoma makaa, tukaweza kubai kitanda, kiti, tu vitu twa nyumba. At least sasa tukakuwa tuko stable.
Tuko stable.
Ndio sasa tukaangana tuweke ka kiosk. Tukaweka ka kiosk kadogo.
Yeah.
Kakaenda tu kakavuma, bado analeta makaa, anachoma makaa na mimi niko kwa kiosk. Ikakuwa sasa ni duka.
Yes.
Sasa nikwambie, mtu wangu sasa si ameingiza pesa sasa anaona sasa ako na kitu.
Yeah.
Akaenda akabeba motorbike ya loan akakuja nayo. Sasa anaona sasa hata hii motorbike sasa yeye ni kama amefika. Unajua mtu kama kwanza ushaikula na shida, alafu upate kitu kidogo. Na sijui ni kwa nini watu kama hao wanakuwaga hivyo. Yaani huna chochote lakini ukipata tu kitu kidogo hivi unaringa kuringa, kiburi.
Kiburi unapata kiburi.
Sasa hiyo motorbike imekuwa sasa ni ya kubebaga mademu.
Kai.
Kila saa, kila wakati ukimpata, yaani hana shughuli za kubeba watu. Atiende kwa stage sasa hiyo ndio kazi yake. Nikusimamisha tu watu, nikupe lift. Anaenda na yeye. Nikusimamisha tu watu, nikupe lift. Mpaka nilikuwa namuuliza kwani wewe hii motorbike yako iletagi hata shilingi? Kumbe yeye kazi ni kuwapea malift tu. Juu sasa ameona amefika, mtu mwenye anakanyanga motorbike wewe. Na hajai kanyanga mpaka baiskeli. Ilikuwa noma. Tukakaa.
Wewe alikuwa anakupea lift?
Mimi sasa hiyo unajua sitoki hapa kwa kiosk.
Oh.
But sasa akikuja hapa lazima aimbe tume shilingi ndio yake mafuta. Yenye sasa ikiwa kwa duka hata huwezi jua amebeba 100 ama amebeba pesa ngapi.
Juu sasa pesa ya duka ni mingi.
Pesa ya duka na ya makaa na nini na nini. Sasa hiyo kazi ya makaa hata akaacha kuchoma.
Kai.
Tukaanza kubai sasa makaa ya kuuza.
Kai.
Na tukaendelea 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 nikapata mtoto mwingine watatu. Huyo sasa mtoto watatu ndio kwa 13 years.
Mtoto watatu. Okay. Wa kwanza mlipata mwaka gani?
Wa kwanza ni wa 205.
205. Wa pili mkapata 208.
208.
Watatu?
2013.
2013. Okay.
Sasa hapo kwa 2013 wakati sasa nilipata huyu mtoto ndiye alienda kaeka msichana. But hata si msichana juu ni mama juu alikuwa na watoto. But alikuwa single mother. Na nikajua, nikaona sasa ni watoto siwezi wapeleka mahali. Wacha tu nivumilie nijaribu kung'ang'ana. Tukaendelea na mtu wangu tung'ang'ana, sasa ni mabishano, sasa nini nini unafanya, unaenda unalala nje. Sasa juu ako na kiburi ukimwongelesha ni motorbike tu kiki na kuenda. Yaani wewe unabaki tu ukiwa stranded hivi umesimama ukimwangalia tu. Umeenda wapi? Wewe wachana na mimi, mimi niende. Sasa nikaona baka huyu nikaa ameanza kukunywa, anakunywa pombe, anakunywa bangi, haeleweki. Hataki kuongeleshwa, lakini sasa unajua ako na kiburi juu ameweka mtu mwingine. Sasa kazi ilikuwa akikuja pate pesa kwa duka, lazima ule akule.
Kai.
Na mimi ni lazima nikule. Nikaona sasa hii duka hata nikuisha inaisha. Na mimi nikasema na mimi ni nani? Sijiwekei ma stress. Wacha tukule hii kaduka basi ishe. Kakiisha motorbike yenyewe hata italipwa na nini?
Tutajua kwenye
Na hiyo tu ndiye alikuwa anatoa hapo 350 per day.
Kai yenyewe.
Alipe motorbike.
Kwa hiyo duka yenyu. Kai.
Saizi makaa hakuna.
Nikaa imeenda kuisha. Duka ndio hiyo inabaki tuunga tuwili kasukari kamoja. Nikasema sasa hapa wacha kiumano. Wacha kaduka kaisha nikachome makaa. Juu nikichoma makaa niende niuzie mtu mwingine, si pesa itakuwa yangu kwa mfuko. Na yeye atafute wake zake. Tukiwa tu tumekaa kaa, watu wa Aroni wakakuja. Wakakuja wakamwambia, bro, umeshindwa na kulipa motorbike, sasa tunaibeba. Ikabebwa na alikuwa amelipia nusu na kuna zenye alikuwa ameenda akaekelea. Akabaki bure.
Kai.
Sasa wakati alibaki bure, ujue sasa kwangu nyumba inataka kulipwa, hana kitu ya kulipa. Kule kwenye amewekana, huyo anataka kulipiwa nyumba, hana pesa ya kulipa. Si tukakaa tu. Nikaona sasa hii maisha, sasa ni mimi nijitegemee, nikaanza kuchoma makaa sasa. Nikafunganisha hiyo kaduka tonye tulikuwa hapo ndani, nikachukua nikaweka kwa nyumba. Nikaachilia nyumba yenyewe hivyo. Jamaa wangu wacha struggle. Sasa na time nikileta makaa niweke kando kamoja hapo, ako ndio atapokonya. Naenda nako akauze ndivyo wale wakule.
Kai. Sasa ameanza sasa wewe una feed familia yake hiyo ingine.
Si ndio?
Kai.
Si ndio tukakaa wakazaa na yeye. Walipozaa sasa nikajua sasa hapa itabidi nihame hii nyumba mimi peke yangu. Niwaachie nione kama wataweza kufeed. Lakini mwenye wa kuhamiwa ni nani? Huwezi hama, unahama atakuja mpaka huko na ni kwake si.
Anakutafuta kwenye huko.
Na si ni familia yake. Anakuja na anasema huku sitoki na sitoki na sitoki hata ukinifukuza. Nani ajui wewe huku ni bibi yangu? Na yenyewe unajua vita ya mwanamke na bibi bwana yake hata ikipiganwa watu waingiliage.
Hakuna mtu anaingilia.
Na utauawa juu watu watakuangalia tu hivi wanasema ah, na si ni bibi na bwana. Tukakaa hiyo maisha, nikakaa maisha ya kustruggle. Na unajua kwanza wakati uko na shida, sijui mimba zinatoka wapi. Hey. Nikashika mimba ingine. Unacheka na ni ukweli. Ukiuliza wamama wengi, ukweli kabisa.
So ile time wako na mashida mingi mingi na bwanake ndio anapatanga mimba.
Ndio mimba zinakujaga.
Haupatangi mimba mkiwa umefurahia.
Ah, unajua hakuna. Wacheka tu na ni ukweli.
Ehe.
Unaona wakati ndoa iko na shida na uangalia mama wengi wanazaaga hivi.
Eh. Eh.
Sijui ni nini inakuwa mbaya, sijui ni mwanamke uhafikiria ama ni nini. Unapata tu ndio huyo mtoto. Mimi ndio huyo nikapata mtoto, nikapata mimba.
Acha nikuelezee the psychology of attraction. Mtu hapendangi kitu inampenda. Sana sana nyinyi wanawake, and it's also in business. Unaona ule mtu mwenye anajifanya akupendi, huyo ni unatakanga. Na hivyo ndivyo nyinyi mnapatanga mimba.
Juu kwa kweli mimi nilikuwa nampenda na nilimpenda kabisa, lakini yeye hakuwa ananipenda.
Juu sasa unadhania ukimpea. Oh.
Mimi nilimpenda na moyo wangu wote, lakini yeye hakuwa na mapenzi na mimi, kwa sababu kama angekuwa na mapenzi angetoka nje.
Yeah.
Na mimi nilimvumilia tu, alafu sioni naweza toka hii ndoa niende, naona tu atabadilika. Ile tu harakati ya kubadilika, mimba ndio hiyo ingine, mtoto wa nne.
Mtoto wa nne.
Sasa nikiwa na huyu mtoto wa nne, alikuwa mdogo sana. Ndio huyo kinyangarika hiyo yake ikakuja kwangu.
Bibi yake sasa.
Juu sasa huko wamefungiwa nyumba. Sasa wakuje waishi kwangu. Kwenye sasa ninatesekea na nyumba yenyewe hata kulipiwa sasa imekuwa ni noma.
Kai.
Hata chakula imekuwa ni noma.
Serious?
Na akakuja na tukakaa. Namwambia wewe toka kwangu. Anasema si huku ni kwa bwanangu. Tutakaa sisi wote. Na amekuja na watoto wake wawili na mwenye alizaa wa huyu jamaa.
Oh, so pia yeye ako na watoto watatu sasa huyu jamaa.
Ako na mtoto wa Kakuja akakaa hapo, mzee akakuja. Kamuuliza sasa hii ni mambo gani? Unaniletea mtu baka kwa nyumba. Ati sasa na huko nyumba imefungwa tutafanya nini? Nikamwambia tutafanya nini? Sasa mimi nimekuwa mwanaume, mimi niwalishe mkae sasa kwa hii nyumba.
Kai.
Kumbuka tulianzana na wewe huna chochote.
Okay, like alikuuliza hivyo like ati sasa juu huko kumefungwa utafanya nini?
Na mimi nikamuuliza, mimi sasa nimekuwa bwana sasa. Wewe plus huyu plus watoto wenu plus wangu, nyinyi wote mkae hapa.
Kai.
Nikaona sasa hapa kweli nimekaliwa mpaka kichwa.
Huyu ni mwanaume anakaa aje surely? Ehe.
Unajua wanaume wanaenda wanapoteza akili. Anakuwa yeye ni kama yuko nomo, ni kama aone kitu, anaona tu venye anaambiwa fanya hivi ndivyo atafanya. Tukalala siku ya kwanza nikiwa tu navumilia uchungu. Siku ya pili ati mwanamke anaamka hapo apike ugali yenye unga nimenunua. Kaambia wewe, hapana, sasa hii hata kama ni upole, hii imekuja sana.
Udem alikuwa anafanya kazi gani?
Hakuwa anafanya kazi. Si ametega hapo before alikuwa kuchoma makaa.
Hapo before.
Sasa aliacha.
Also mlikuwa mnajuana?
Eh.
Ni mtu mlikuwa mnachoma makaa hapa na yeye ako pale.
Nachomea hapa yako huko. Hiyo ilikuwa msituni kubwa.
Okay. Okay.
Sasa watu wengi huko sana sana tulikuwa tunachoma makaa. So ati anijui, ananijua vizuri sana na mimi namjua vizuri sana. Ni ile tu sasa ameona nimenyamaza sana. Sasa baka anakuja, si anafanya hivyo ndivyo nifukuzwe yeye aingie. Wapate kwa kukaa. Na vitu zake huko zimefungiwa. Unajua sasa vitu huko si za bwana, ni zake. Sasa anataka aambie huyu mwanaume lazima akae huku. Mimi nikaona hapana.
So hizi siku mbili zilikuwa aje? Wewe ulikuwa unalala kwa bedroom?
Mimi nalala kwa bed yangu. Wao wanashikanisha viti. Hizo zangu wanalala hapo. Anachukua mablanketi anawapea.
Na bwana mtalala naye kwa kitanda?
Bwana analala Kwa kitanda. Hao nao wanalala hapa.
Okay. Okay.
Lakini sasa shida yangu ilikuwa Watoto niko nao na huko ndani.
Na watoto wako? Okay.
Yeye ako na huku na wake. Shida ilikujia hapa. Unawezaje toka kwako kuja ukae na mwanamke mwingine? Yeye ni bibi mdogo, mimi ni bibi mkubwa, nakuja aje kukaa kwangu? Na siende afungulie hizo nyumba zake akae huko. Sasa akaanza anataka kupika ugali. Na unga ni yangu. Yeye amekaa tu hapo, mimi niende nitafute nikuje. Nikamuuliza, mama umenikuja sana. Sasa imefika mpaka unachukua unga upike watoto wangu wasikose kukula. Si ni kwa bwanangu. Nikamwambia kwa bwanako. Sasa nikatoa hiyo maji nikaiweka chini. Si alikimbilia nini kisu ati akuja nidunge.
Kai.
Na mimi Mungu akanisaidia. Nilivunja vunja hiyo kisu na nikachukua ingine na mimi nikamwekelea.
Ukamdunga?
Nilimdunga kisu mbili za hapa.
Wapi?
Yenye mimi sikufikiria nikimbie kwanza polisi. Nilitulia kwanza, ni kwanza nijifikirie hii ni mambo gani sasa imekuja kunipata kwa nyumba.
So wewe ulikatakata aje kisu?
Nilichukua, alikuwa na kisu. Sasa venye alikuwa anataka kuja kunidunga, nilishikia juu tukang'ang'ana, nikaivunja. Ikavunjika mara ngapi? Hiyo nikatupa nikaendea ingine.
Mara mbili.
Sasa yeye alikuwa amedhani tu sasa nimetulia. Niliendea na mimi kisu na mimi nikamdunga. Juu niliona si angeniua. Nikamdunga visu ngapi?
Mbili.
Visu mbili. Wakati niliona sasa ameanza kutoka damu, nikakaa tu chini nikanyamaza. Sasa nikaanza kujifikiria nimefanya nini? Hii ni mambo gani nimefanya? Si heri tu hata ningemuondokea, lakini unaona sasa kwanza angeniua. Juu hata akikuja sikujua ako na nia gani. Sasa nimekaa tu hapo, kumbe ashakimbia polisi wakiwa na mzee wangu.
Aya.
Mimi nikiwa tu nimekaa tu hivi. Sijaienda jela, hiyo ndio wakati. Hata sijai karibia polisi hivi. Polisi nilikuwa ninaona nikiendea birth certificate.
Ya watoi.
Nilisikia tu we mama, kuja hapa wewe ndio nataka kuua.
Kuua watu.
Nikawekwa pingu. Nikapelekwa mpaka Naivasha.
So hii time watoi wako wako shule ama bado mko nao kwa nyumba?
Wako kwa nyumba. Wake ndio walikuwa kwa nyumba. Wangu hawakuwa, nilikuwa tu nako kadogo.
Wako wawili walikuwa wapi?
Walikuwa na huko kucheza, hakukuwa shule, ilikuwa wakati wa shule. Ilikuwa kitu mwezi wa 4. Saa wao walikuja wakapata habari. Lakini wake ni wenye walikuwa wanataka wapikiwe, walikuwa wapi? Walikuwa hapo. Si walienda tu wakatoa hata ushuhuda.
Watoi.
Wakasema ni huyu ndiye anataka kuua mama yetu. Si nikawekwa ndani. Sasa kuwekwa ndani, unajua koti ijuagi nani amekosewa, wanataka tu kwanza uripoti mwenye ataripoti wa kwanza. Wekwa ndani, si nikagojewa sasa kesi. Wakati wa kesi nikaenda, nikapelekwa kotini, nikaulizwa. Sikukataa. Kitu ya kwanza nilisema ndio. Nilimdunga.
So wamekuja wamekushika. Walikushika immediately hiyo siku?
Hiyo hiyo siku. Nikaenda, nikawekwa
So kisanga ili happen saa ngapi?
kitu saa 10 hivi.
Saa 10 jioni. So
Sasa kwenda huko, si sasa nikuulizwa tu shida ni nini? Nikaandikishwa kila kitu. Nikawekwa ndani, nikalala huko. Nililala hapo kwa cell siku 2.
Siku 2.
Then
Mbona akakuweka siku 2?
kwa sababu ilikuwa on Friday, nikakaa Saturday na Sunday.
Okay.
Monday nikapelekwa kotini.
Okay.
Sasa kufika pale kwa judge, kuulizwa na kusomewa, sikukataa. Kwa sababu nilidunga, sikukataa, but nilijitetea. Nikawaelezea ni nini na nini imeendelea na ni kwangu kwa nyumba, sio kwake. Yeye amenipata. Nikaambiwa nimepigwa fine ya shilingi 100,000 ama kifungo cha miaka 7.
Kai.
Nikagoja
Juu hiyo kesi ina fall under assault ama ina fall under attempted murder.
murder.
Attempted murder.
Juu nilikuwa niue. Na ukweli nilisema nini, hata heri ningeua.
Kuliko kwenda kuteseka hivyo na mtu ako uhai. Sasa kurudishwa kule, wazazi wangu.
Ulisema hivyo mbona?
Ni mimi nasema hivyo.
Oh.
Kuliko unaona kitu kidogo.
Oh, Nimedhania ulisemea kotini.
Nasema hapa unafungwa kitu kidogo na ni wewe umekosewa. Na mwenye kukosea yeye ako uhuru, lakini hata wakusikizi wakuelewe vizuri shida ni nini, nini imefanya hivi happen na hivi na hivi na hivi. Sasa hizo nilipigwa ni kama fine.
So ni kama warning.
Kama warning sasa. Fine ya shilingi 100,000 ama kifungo cha miaka 7.
Warning ama miaka 7.
Sasa wazazi wangu hawana kitu. Sasa hiyo kashamba wamenunua hapo juzi tena wachukue wauze. Watoto wao wataweka aje? Walikuja wakaniuliza nataka, nikamwambia fanyeni hivi. Mkiweza kuniangalilia hawa watoto, muniangalilie.
So
Wacha nikae huku kwanza.
hapa kwa police station for these 2 days, nini ilikuwa ina happen?
Walikuwa wananiambia uko na pesa fulani kwanza tukutoe. Shida ilikujia sina pesa.
Saa ngapi?
Walikuwa wameniambia kwanza nitoe 60K.
Sasa bwanako na bibi yake?
Wao ndio walikuwa wanaitisha pesa. Niwalipe, nilipe huyo mama. Nikasema mimi sina.
60,000.
Askari na wao si wanataka zao za kukula. Hata ukiwaambia wanakuambia hatusikizi. Hatusikizi, tunataka pesa. Kama kuna mtu atakuja kukutoa, akuja kutolea hizo pesa ama uende kotini. Na wakakuja wakaandikisha mpaka faili kila kitu. Na nikaleta nikamwambia faili yako sasa imeandikwa hakuna lingine, ngoja kotini.
Kai. So on Friday ndio walikuwa wanakuitisha 60,000 ama Saturday?
Hata Saturday, hata Friday na Saturday. Hata Sunday huyo mama alikuja, akaambiwa kuja ongea na mimi. Akaniambia kama hauna hizo pesa utoki. Na mimi nikasema ni sawa tu.
So hii time yote bwanako ako wapi?
Ana shughuli, si yako huko tu, si yako na bibi yake.
Hakukuja police station?
Alikuja tu hizo siku za kwanza. Unajua hata yeye anataka kufikia pesa. Yeye hana haja na mimi. Si ameenda huko ameongea na askari mwenye alikuwa na hiyo kesi na wakaekana 60K nitoe. Ndivyo askari hata kama yeye atakula si atakula 20, wao wakule basi 40. Sasa yeye alikuja tu hiyo wakati. Wakati sasa tulienda huko kotini na akasikia venye nimeambiwa na akasikiza akaona hakuna mwenye ako na shughuli na kutoa hizo pesa. Tuliachana na yeye hapo.
Kwani 100,000 analikuwa anadhania fine atapewa?
Si ndio labda alikuwa anafikiria. Juu haja yake ilikuwa pesa. Yeye hata angalii watoto wake, ashughulike huyu mama amefungwa, hao watoto watakaaje? Hana shughuli.
Wewe hapo kwa police station, nini ilikuwa ina go through your mind?
Chenye ilikuwa ina go. Yaani ukishikwa tu hivi hata mtu hawezi kukusaidia hata kama ni nani. Hata kama ni askari hawezi kusikiza. Asikize tu kwanza ni nini ime happen, kwa nini, ni kitu gani imefanya. Sasa nilikuwa nawaelezea wananiambia, na kwa nini hunge ripoti? Kwa nini wewe ulimdunga, si ungekuja uripoti? Nikasema hii dhurubati, wacha nikwambie. Ukishashikwa sasa hata uonage kitu kubwa sasa. Si uko ndani, uko kwa serikali, utatoka aje? Sasa hata wewe unajaza unasema kaende kaende.
Venye itakuwa iko.
Juu sasa
So wewe pia ulikuwa kichwa mbaya.
nilifika hapo nikaona si imesemekana hivi, hizo pesa sina. Nahangaika unga ya watoto na kuchoma makaa. Na hizo pesa zote nitatoa wapi? Na yeye mwenyewe anafikia hizi pesa juu hana chochote, juu ya sasa sota, ni yeye amejikula. Amejikula yeye mwenyewe, sasa ndiye anafikia aone kama watapata Na labda si labda.
Juu alikuwa anadhania kuna pesa umesave.
Na labda alikuwa nadhani nikitoa hizo pesa sasa ndio wataenda wale wafungulisha ile nyumba yao ndio waende.
So Monday ikafika.
Monday ikafika.
Ni first time yako kwenda kotini. Ilikuwa aje?
Sasa si ni kuitwa tu, Elizabeth Wanjiku umeshtakiwa mnamo tarehe fulani masaa fulani ilifanyika hivi na hivi na hivi. Unakubaliana na hiyo maneno? Nikamwambia ndio.
Hukatana?
Sikukataa. Sababu ningekataa ningeshinda tu hapo. Nirudi nikirudishwa na ninafikiria watoto wangu. Nilisema tu nikubali, chenye itafanyika ifanyike. Bora tu siku moja nitatoka nje. Juu najua Mungu ni mwema.
So ulikuwa hata ready kufungwa?
Nilikuwa ready kwa sababu sina mtetezi mimi. Siwezi weka wakili, sina hizo pesa. Hata kuna mtu alikuwa amekuja hapa ananiambia ati ako na wakili, tuweke wakili. Sasa naweka wakili na nini? Tena hata mwenye wa kuwekea wakili anafungiwa nyumba, yeye ndiye atawekea wakili ako na nini? Sasa mimi nikakubali. Na nikaambiwa hata sikumaliza hapo hata dakika 20. Kusomewa tu kukubali, jitetee. Nikawaambia, nikawaelezea venye kulienda. Sasa ndio nikapigwa fine. Fine ya 100,000 Ama kifungo cha miaka 7. Nikasema ni sawa. Si ndio sasa nikapelekwa prison Naivasha. Nikaenda kukaa huko. Sasa nikwambie sasa. Hey, huko ndio kwa kumano.
Eh?
Usicheze na jela wewe. Nikaenda huko nikapatana na wamama. Sasa mimi nimeshikwa tu juu ya kudunga. Mwingine ananiambia ati kwani wewe ni fara ya wapi? Unasikia kofi. Kudunga tu na una shida hapa unalialia ati umeshikashikwa.
Akupiga.
Fanya mtu anafanyaga kitu kubwa ndivyo ujue unakaa jela juu ya nini? Nikajiuliza kwani huko nimekuja wapi jamani? Huko nimekuja wapi? Unapatana na mtu Kai. Sasa niingishe uoga sasa.
Walikupiga. Guy.
Na ni mara yako ya kwanza sasa ujue sasa nimeanza uoga. Ambia kwanza fanya hivi. Hebu ndio uniletee ile ndoo uleta hapa. Mimi naangalia. Na mama ni wabaya. Unaendea ndoo unaleta.
Na ni wamama anakuhanda, si ati ni wanaume.
Si ndio? Sasa si ni wamama, si wamezoea sasa maisha huko. Sasa mimi sijui. Sasa hapo unaniona mimi ni mono sana. Juu kwanza nimekuja wati umeshikiwa nini? Nilidunga mtu alikuwa ameniibia bwana na kisu. Ati nini? Si ungeua. Kwani wewe ni wa wapi?
Kai.
Kofi. Ati unakuja kutuambia tumeshikiwa ati kudunga hivi. Nikajiuliza.
Na sasa wewe mwenye anakutishia alikuwa amefanya makosa gani?
Sasa alikuwa ameua.
Ameua nani?
Aliua, walikuwa ni huko malaya. Sasa sijui walibishania nini na malaya mwenzake akamuua.
Na juu ulisikia story yake, alimuua aje?
Waliuania huko kwa malaya, sijui walibishania mwanaume, walikuwa na pesa. Na tena ni wezi wa huko. Sasa waling'ang'ania tu wakang'ang'ana, akamnyonga. Kapata amemuua. Na anasema hiyo imtishi. Yeye yaoni hapo kitu kubwa. Sasa kukaa kule ndani chenye ilikuwa inanitisha, kuna bangi.
Umetumwa ndoo.
Ndoo nilete. Ndivyo asusurie.
Kai.
Nikamletea ndoo na nikaambiwa chukua. Enda peleka huko. Enda nachukua napeleka. Niliteseka.
Sasa hiyo ni dakika za kwanza umeingia prison.
Hiyo wiki ya kwanza. Za kwanza tu nimeingia hivi na hata sijui kwenye kutaenda, hata sijui venye kuna kaangwa.
So
Mwingine anakuuliza sasa muone huyu na yeye. Hata wewe umeshikiwa nini? Akufanyia hivi. Umeshikiwa nini wewe? Unataka.
guy.
Ukienda kumuelezea sasa hivi unatetemeka hivi.
Unajua siamini, unajua hizo vitu nimezoea kusikia na wanaume. Sasa like sijaisikia kwa madem.
Huko ni kunoma. Ikifika sasa ati unaanza kumuelezea nakwambia, nadhani hata ni kitu kubwa, kumbe ni kitu ya wana hivyo. Wewe na wewe ni mwanamke wa wapi wewe? Mtu anakuja kwako anakaa alafu unakuja hapa kutuambia ati umeshikwa ati umedunga. Na hujadunga akakufa. Na umefungwa kifungo cha miaka ngapi? Miaka 7. Ama faini ya pesa ngapi? 100,000. Kitu kidogo hivyo na mimi nimefungwa maisha. Mimi nimefungwa maisha. Kukaa kaa ananiambia shika hapa. Vuta. Ni bangi.
Alikuwa shia. Kishash.
Nikashindwa sasa hizi nazo. Mimi nitavuta hii kitu na sijaivuta. Utakunywa ama utavuta ama hauvuti?
Cha lazima.
Cha lazima.
Kai.
Utavuta ama hauvuti? Amwambia hii hapana. Mimi hii kitu sijui.
Na bangi ilikuwa imetoka wapi?
Ai, bangi zinauzwa huko.
Huh?
Huko ndani. Sana kwanza sijui kama zinapitia aje. Mingi sana. Huko hata watu wako na pesa. Nikakaa hivyo na hiyo maisha. Bangi sasa nikapewa cha nguvu. Piga pafu moja. Piga ingine wewe, wacha ujinga siri.
Kai.
Si nikavuta. Sasa nikaona huku nimekuja sasa kukufa. Wakati mama yangu alikuja ati amekuja kuniona, nilikuwa kunalia tu. Mpaka mama ananiambia, sasa tutafanya nini?
Kai.
Namwambia sasa huku nikitoka tu ni Mungu. Sioni kutoka kwangu huku. Huku hata badala ya kuuawa na askari nitauawa na hii raia hii ya huku.
No, utakuwa na wafungwa.
Na wafungwa wataniua. Anakuambia chukua hizo nguo. Enda unifulie. Unamfulia hizo nguo zake zenye amevaa. Na unazienda unazirudi zinaweza potea. Zikipotea utajua. Sasa ni ukae hivi ukiwa macho zisichukuliwe na mwingine.
So unafua na unakuwa bado watchman.
Na umletee. Ikifika wakati ya chakula ukienda kuchukua chakula, unategewa na mwingine. Weka hizo chakula hapa.
Kai.
Unazipeana ni kama wewe una tumbo ya kukula. Unapeana hizo chakula wao wanakula.
Na hii shida yote umepitia katikati ya wiki.
Wiki moja ndio nakwambia niliteseka ya kwanza kabisa. Sasa baka wakaona huyu Huyu sasa ni kama amekuja njia zetu sasa.
Ameshikanisha rada.
Ni kama ameshikanisha. Unajua sasa kwanza uwaambie tu hujai shikwa. Hata heri ningewadanganya nimewaambie mimi hata nimeshikwa mara kadhaa. Singeteswa.
Basi sasa ungejulia wapi mtu anadanganyanga?
Wacha sasa niwaambie sijai shikwa. Ni kuteswa. Unawekelewa kikofi. Pata tu kama umelala hivi na ni usiku. Muka hapa unalala hapa wewe jabazi. Unaweza lala je wakubwa wako wakiwa hapa? Unakaa chini. Nimeteseka hiyo wiki moja kaa kitu ingine na huwezi sema. Huwezi ambia askari atafanya nini?
Pia askari hakuna kitu anaweza fanya.
Hakuna. Watu wakiwekwa huku tuko ndani wamewekwa. Sasa ikafika mahali
Na ulikuwa unateswa peke yako ama mlikuwa wengi?
Si mwenye tu amekuja mgeni. Mpaka tulikuwa tunaenda tunakaa pahali wageni wageni. Mkipata hapo na hao wakubwa mnafurugwa. Mnaongea nini hapo? Hamna adabu. Ma bloody fucking. Mnaondokana sasa. Kunaondokea. Na mmekaa tu hapo mnaambiana huku waki ni kubaya. Sasa huku mtu atatoka aje? Na ukisikia jela watu wanatorokaga, ni ukweli mimi ningepata njia ningetoroka.
Juu ya hiyo wiki moja.
Ningetoroka.
Gay.
Wiki moja upati chakula, upati hata kuoga ni shida. Sabuni yako yenye umeletewa ndio hiyo wamechukua. Tisho yako wamechukua, umeanza kupewa mbagi huku na sigara. Nilikuwa nimeona hapana, hii nayo maisha.
Kai.
Hii nikipata tu ukuta hivi mimi naruka.
Venye mama alikuja, uliweza kumuelezea nini unapitia ama hata ukupewa time ya kuongea naye?
Niliongea na yeye lakini sikumuelezea vizuri juu nilikuwa tu nalia. Nikimwambia tu mama huku kuko hivi nimeteseka, mimi napigwa. Nikaona naye mamangu naye ameanza kulia na siwezi toka huku. Na hana chochote. Hata sikumwambia ati nimeenda, nikamuondokea nikamwacha hapo. Mimi nikarudi huko ndani.
Kai.
Kwenda tu sasa kukaa hivyo, nikapatwa na mwingine nikiwa tu najipanguza machozi. Wewe unalia nini Fara hii?
Mfungwa bado?
Nikawekewa tena kofi ingine, unalia nini fara hii? Sasa hizo nimeshika tu vitu hivi venye tu tumeletwa. Tukachukuliwa tu wote. Nikabaki bila. Nilikaa huko nikiogaga tu na maji tupu. Na niko na sabuni na niko na tissue lakini siwezi zichukua. Zishachukuliwa.
Kai.
Sasa baada ya wiki moja nikaona hata mimi hapana, hii hata ni ufara. Kwani akikuja kunigonga sasa hata mimi nitamwekelea. Tupigane basi.
Ukakuwa kichwa ngumu.
Nikakaa, ilikuwa next week and Wednesday. Nilikuwa tu nimekaa hivi. Ule kimio mama alikuwa amenizoea sana. Akakuja akaniambia, wewe chukua hizo. Alikuja akanirushinishia manguo, chukua. Enda ufue. Na mimi nikamrushia nikamwambia kwani ni zangu ni mimi navaanga. Akaniekelea kofi. Yenye nilisikia hapana. Sasa hii hata hii ni na akaniekelea ingine akaniambia unanirudishia. Na mimi nikaamka na yeye. Nikamrushanisha akaanguka huko. Sasa wakati nikamwacha sasa sikumgonga, nikamwacha nikatoka. Akaenda akaambia wengine, sasa ule ameanza sasa. Sasa huyo sasa amekuwa mnoma, ameanza kuchanuka.
Amekuwa mnoma.
Amenirusha na akaniambia hawezi fua. Na nikasema kwanza hiyo wakati sitafua na watanituma niende. Kwani ni nini mtu atakuja, unless wakuja wakiwa wengi. Na hata wakinipiga sitafanya hizo makazi zao. Sasa nilinyeta hiyo wiki, sikufua, sikutumwa nikaenda. Wiki ya tatu tukakuwa marafiki.
Wakaona pia unajiulizia.
Nikaambia wenzangu, unaona huku tutakufa.
Umeshakuwa kichwa ngumu.
Hebu tujiamke hata sisi tukae kichwa ngumu.
Tukae kichwa ngumu.
Watakuja kutuua. Na stress. Sasa wakati mama yangu tena alikuja, walikuja na brother yangu. Nikawaelezea nikamwambia mimi sasa wachani tu nitulie nitesekee huku venye nitaweza, lakini nitakuja nitoke. Nitajikausha venye vyote kutaenda. Si ndio tukakaa na hao wasichana. Wengine tu wanaletwa, unapata tu criminal ndio wengi sana huko. Sasa wenye wanashikwa kama venye mimi nilishikwa. Wa criminal wenye wanaletwa ndio sana. Unapata mtu sasa ameshikwa leo, lakini juu yeye ni criminal, hata akikuja sasa yeye hawezi fanyiwa kitu. Anakuja tu na ukichwa wake. Na mabangi zake kwanza anakuja tu anawaitisha, wewe nipeni chache kitu kidogo, unaona huyu ni criminal sasa huyu. Sasa mimi sikuvuta bangi sana.
Walikuvutisha tu wiki moja.
Wiki moja wakaona huyu ni sasa hata haijui, lakini sasa mimi ni wa kutumwa. Enda pale, leta. Na mtu akikuja hapo kama ako na pesa, unagonga kichwa toa zote.
Aya. Pia ukaanza kuwahanda.
Si ndio? Kwa sababu si nimehandwa. Toa zote kwa sababu nikitumwa pale niwaletee masigara zao, nitaleta na nini? Na sina pesa.
So sigara unatoa wapi?
Sigara zilikuwa zinauzwa huko na mama mmoja huko ndani.
Kwa kantini?
Si kwa kantini, huko kwa jela ndani. Sijui alikuwa anatumana aje. Unajua hata askari wanakuwa na mchoro huko. Wanaletea wengine wanauza. Sasa hata bangi zinakuwa huko tu na maofisa.
Aya, afisa ndio mapedi wa huko?
Si ndio? Si analetea mtu huko anampea kazi yeye uzange.
Kai.
Hao askari wa jela wanaletaka sana sana. Sasa mwenye amepewa hiyo kazi unaenda tu kwake. Hata umwambie ni nini? Kumwekea tu pesa hapo. Anakupea tena anakupea. Wewe unawapelekea. Sasa mimi nilikuwa ndio tukue mabeste, niwaendee bangi na tusigara nikiwaleteanga.
Sasa na wanakulipa?
Sasa mimi kazi yangu niko pale kwa mlango. Mgeni akiingia, uza mifuko. Pesa zenye ako nazo, wanaweka hapa. Unawekelea zote. Unapatana sasa, niliona niko mabeste na hawa watu, nisihando huku sana.
Yeah.
Na wakaniambia, sasa unaona wewe venye umekonga konga umeanza kupiga baka mkubwa. Wewe ni wewe wa kusimama pale, unazileta hapa.
Umekuwa bad boy, bad girl.
Nikaona hakuna lingine. Sasa hata mimi mwenye atakuja lete. Najifikiria kidogo na wapelekea zingine. Naambia huyo alikuwa tu na kasoo. Sasa kasoo kamoja. Na niambia wewe leta hapa. Kelea hapa. Naambia shika na wewe unapenda kuitisha itisha, kwani mimi nitabaki na nini? Labda nimebaki na 100 hapo kwa mfuko. Maisha ikasonga, nikamaliza sasa mwezi wa pili. Sasa mwaka. Sasa hata nimezoea, sasa hata sioni kitu kubwa. Naona huko ni nyumbani. Nikaanza hata mtu akikuja ni pole pole, zenye nimejiwekea. Napiga simu. Hey, watoto wangu wako aje huko? Wako hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa. Fanya hivi, siwezi enda kutuma pesa na huko. Tuma mtu hapa akuja achukue hizi pesa mpe watoto. Niko na ngiri, shikeni. Endeni mnunulie watoto unga.
Aya.
Waendeleshe maisha.
Ukaanza kuwa support bado ukiwa jela.
Si ndio? Mtu akikuja ati mama yake amekuja pale amemletea pesa. Akuje nazo huku ndani. Zote nazisanya nazichukua.
Shauri yake.
Hata mimi napeana kwa sababu wao huko watakula nini? Maisha ya jela ndio inafanya mtu akuwe criminal. Unaweza enda huko ulikuwa mwokovu, lakini huwezi toka huko ukiwa mwokovu.
Ukiwa mzuri.
Uongo. Huko.
So pastor akiingia jela anatoka akiwa gaidi.
Huko hata akuwe muombaji aje. Hawezi kudanganya. Kwanza saidia wa mama. Ai, hiyo hapana. Nikapatana sasa kumekuja wengine ma lesbian.
Kai.
Wako huku. Sasa huko lesbian na lesbian wamejaa huku. Nikajua nyinyi. Hata mimi sasa hapa wacha nitumie ujanja yangu. Unataka ule dem? Sawa. Leta hizo pesa zenye uko nazo. Nitakuunganishia.
Kaanza kuwauza.
Nikawaunganishia, si ametuma. Na amenilipa, we unaitwa pale na ule demu anakuita anataka kuongelesha. Si wao ndio watajua venye wataenda kuongea.
Kuambiana.
Mimi bora niondokee. Mimi kazi yangu hapo ilikuwa mimi nitafute pesa niweze kutumia watoto wangu mimi.
Kufeed watoi.
Na bora hawa watu niweke nao amani, nisikonga kongewe huku nikinyeta nyeta. Juu huko ukienda unyete, utaishi na hiyo vita. Hiyo miaka 7 ningeishi kupigana na vita huko.
So
Sasa mimi nikakuwa marafiki na wao kabisa. Sasa hata siri zote zao walikuwa wananitumia. Hey, kuja hapa. Fanya hivi, nataka uende pahali fulani. Unaona huyo? Ako karibu, kuna demu ameletwa hapa mgeni. Enda hapo uingie na ujijaze. Ambia amekuja na nini? Naenda hapo na zako zote. Wewe, wewe. Si sasa umeingia? Umekuja na nini wewe? Sasa unajua na yeye kama ni mgeni mgeni hajaishikwa, atatetemeka na unajua anatetemeshwa na mtu mwenye ako na uoga.
Si ati pia ni si ati wewe ni bad girl kabisa.
Anatetemeshwa na mtu mwenye ako na uoga. Na niambia nimeingia saa hii na sina. Una kitu aje wewe? Kwanza toa hii sweta.
Kai.
Lete. Ananitolea sweta. Naenda na mwambia huyo hata hana chochote. Kasa aka kasweta ni kanini? Niambia rudisha hiyo sweta na huko. Tupe kitu yenye iko na maana. Mwambie huyo hana chochote lakini nita time. Akiletewa mtajua tu. Sasa nikaishi hivyo.
Mwaka wa tatu ndio kuliletwa msichana mwingine mdogo sana, kasichana kadogo sana, ni kama kalianza ukirimu kakiwa kadogo sana.
Kwa miaka ngapi?
Ni kalikuwa kitu miaka almost 21 hapo. Sasa mimi niliona ni kama katoto tu, nikaenda kukaharasi, nilipigwa. Nilipatana na kichapo. Sasa yule mtoto anakuwekelea mateke za uso za makarate. Kutoka hapo wacha niingie huko. Nikapata wale wengine nao wananiambia, "Unapigwa wewe ni mtoto. Wewe unawekelewa aje na mtoto? Wewe ni mtoto."
Nikupiga mateke za. So udem ndio mhande kulienda aje?
Si nilienda tu kaa nimemtata venye tu ni mgeni. Ni venye tu nimezoea. Wewe huya. Sasa ndio umekuja, ni umeingia, umekuja na nini? Toa kila kitu chenye uko nayo. Akaniambia, Naambia wewe kwanza, wewe ni mtoto, wewe lete. Toa. Na kalikuwa na ndoo. Alikuwa na pesa. Akaniambia ati wewe unaniletea wewe? Usiniletee zako. Nikamwambia nini unajibu hivyo? Toa kila kitu. Natoa hizo viatu kwanza. Kaliniamkia. Nilisikia teke pop pop. Mateke kama sita hivi. Nilitoka hapo mbio aje. Nikarudi huko. Kufika huko wakaniuliza unapigwa wewe ni mtoto? Hata aniamkie wote.
Guy.
Vita. Nikapigwa na nikaambiwa siku ingine ukipigwa utatuambia unapigwa ukifanya nini wewe.
Na sasa umekaa miaka 3.
Eh.
Kwa hivyo huko kama wewe ni mnyonge unakuwa tu mnyonge for life.
Wakaenda wakakapata. Kaambiwa toa sijui nini wewe toa. Kakahando mpaka kakatoa kila kitu. Sasa tukiwa tu huku kupatana, akakuja kakaniambia wewe. Wewe ni mimi na wewe. Hii jela tuko na wewe.
Guy.
Uishi huku na mimi niishi huku. Lazima nikulime tena kama ni zangu zimeenda. Sijanyang'anywa kitu mimi. Ndivyo kaliniambia. Nikamwambia na wewe tuko na wewe. Sasa tutapelekana basi. Kasichana tukakaa hivyo tukiwa maadui.
Mkipatana ni vita.
Tukipatana tu ni mavita na kurudishiana mdomo. Tukipatana tu ni hivyo. Sasa ndio kukakuja tena mwingine. Mama mnono kama kitu kingine. Akakuja akanipata. Nikaambiwa niende, nikasema ai. Hapana wewe. Ule wewe ataniua. Ule si wa kuhanda. Hata sura yake ukimwangalia hivi unaona hii ni mang'aa hii.
Anakaa tu kukupiga.
Nikamwambia hapana, mimi siendi. Nikamwambia na leo hata nyinyi mmezoea. Tumeni mwingine hapo. Hata aende, hata yeye aende asimame hiyo mlango. Atoe ile chenye anataka kutoa. Si ndio wakasema hapana, wakaanza kuogopwa. Kumbe hata analetwa rumu yetu. Niko ataletwa tukuje tukae na yeye. Acha nikwambie. Vita sasa. Wanamuamkia usiku ati nikumpiga. Walitandikwa karibu wote. Sasa hiyo unajiweka tu kwa kakona kako hivi.
Alipigwa akiwa mbogi.
Unajiangalia. Unajiangalilia tu. Ndio akaniambia unajikaisha hapo nje hapo. Amka.
Tukuje tusaidie.
Kuja hapa tusaidiane. Huyu lazima akufe huku. Nakwambia tulimtandika. Lakini kuamka kwake hivi, mnarusha wote huko.
Aliamka na watu wote.
Wote. Wakati vita iliisha, kaanza kutusalimia. Jueni nyinyi, sio kila mtu anagonga gonga, unasikia wewe.
Kwa hivyo huyo.
Sasa ndio sasa nikaondolewa kwa ile shauri yenye nilikuwa pale kwa mlango. Sasa huyo ndiye aliyeko.
Aya. Wewe ni atawezana na kila mtu.
Huyo sasa atawezana na kila mtu. Akawekwa hapo. Atoae watu vitu. Nakuambia. Mtu sasa huyo mimi na yeye sijui kwenye alikuwa ametolewa.
Na ngori yake ilikuwa gani?
Ngori yake alikuwa kuiba.
Robbery.
Alikuwa ameshikwa na wizi. Sasa akaletwa.
Wizi ya? Wizi ya?
Si walikuwa wanaenda wanadanganyilia watu na simu.
Oh.
Wanapora. Sasa alishikwa hivyo. Akawekwa pale kwa mlango. Sasa yeye ni yeye atakuwa akiitisha vitu. Sasa kwanza nikasota sota mwezi mzima. Hata sina sasa, hata sipati hata kashilingi juu wao wanatamani tu za bangi. Na mimi sikunywi bangi. Sasa mimi nikupewa tu endea bangi. Lakini pesa zinatoka na mwingine.
Nikaona sasa hapa kimeumana sasa. Wacha hata hawa niwaambie, sasa huyu unamweka pale aje, simwache nikae tu pale. Wanani bado wanakataa. Niambia hapana, utakaaje pale na wewe unapiga pigwa?
Si booster.
Wewe kaa huku. Nikaona hapana, hii kamchoro sasa nitaichezea. Nikamwambia situfanye aje? Unaona huko kwenye kunauzwa bangi. Sasa tulichora na msichana mwingine. Twende tumwambie ule mwenye bangi wanakataa hiyo bei. Ilikuwa inanunuliwa 50. Wanakataa hiyo kwa kitu moja 50. Wanasema ni 30. Na juu sasa hawezi kubali, itabidi sasa tuweke plan hapa. Nao tukakuja tukamwambia huko nayo imepanda. Juu watakage kuendea wakanyange huko. Wanatakaga tu sisi tuendee. Wakuja wasema kwani kuna nguri. Kama ni 60 si ni kuongezea ka 10. Ndio sasa tumeanza mchoro. Sasa nikitumwa huko, huko tulienda tukaongea na yeye akakataa 30, ikakuja 40. Nikajua niko na Niko na 20.
20 bob.
Sasa hizi za 20 zangu ni za kuchezea hapa. Kutumwa, kuendea, kurudisha 20 kwa mfuko. Lakini kwa siku unapata hata umepata 400. Juu watu ni wengi sana wanatumia bangi huko ndani. Na wewe umekuwa ni kama wewe transport yao. Hizo 400 nikasanya. Wakati hiyo ndio nilimaliza 2 weeks, hakuna mtu alikuwa amekuja. Lakini hizo pesa wakati tu nilisanya zilikuwa 3,000. Nikapatwa nazo Within 2 weeks.
Within 2 weeks.
Nikapatwa nazo. Na hizo jabanzi. Wakati nilipatwa nazo tena niko na 3,000. Zilichukuliwa zote.
Nao madem bado.
Wakaniuliza unapata aje pesa huku? Uko na pesa aje zinafika hapa? Tuambie ni nini umefanya ama umeenda ukapora mtu na utuambie na master wewe mwenyewe yeye ajui. Unawezaje kaa na pesa hapa na master yako? Hizo zikaenda hivyo. Nikajua sawa, zimeenda, lakini sasa sitaiweka pesa kwa mfuko. Nilienda tu nikaongea na askari mmoja. Nikamwambia mimi nikipata pesa nitakuwa nikikupatia. Unaniwekea. Ukishaniwekea, wewe tutagawana.
Ndio tunagawana.
Ndio mtu wetu akikuja nampea kitu kidogo na unakula kitu kidogo. Sasa ikakuwa hizi 20, mimi nakula 10 na yeye anakula 10. Ndivyo sasa nipate at least tuma shilingi. Huko huwezi kaa na shilingi. Na huko huwezi.
Hawezi kaa na coins.
Wanachukua.
Zinasikikanga.
Sasa macoins unajua sasa kwa mfuko zinasikika. Anakuja tu anakupora. Unajua yeye wao wanasemanga wewe ukiwa wewe uko chini yao. Kuna wale wakubwa.
Oh.
Mkubwa na kuna mkubwa kabisa.
Kuna ma big fish huko. Haya.
Siku naye mwenye anafaa kukua ni yeye. Kila kitu ni yeye ako na mwelekeo. Wewe ni wa kazi hii. Na wewe ni wa kazi hii. Wewe ni wa kuenda kuletea wewe wakubwa chakula. Hivyo. Utakaje pesa na pesa huku na mkubwa wako? Pesa zinafaa kuwa za mkubwa.
Aya.
Nikajua sasa hapa hata mimi nitacheza kama mimi. Niliongea tu na askari wa huko. Nikamwambia mimi nikipata nitakuwa ninakuja kukuletea. Wewe unaniwekea Tunagawana.
Tunagawana.
Sasa hiyo ndio nilichora. Nikaanza kugawana na yeye. Sasa mapato yenye nilikuwa napata tena imepungua. Na bado wanakutuma tuma, ukimbia kama mtoto. Mbio. Pe chenye nimetumwa. Unafungiwa. Unatupeleka. Na akivuta anakuvutisha tu hivi. Anakugongesha tu pafu alafu anakuambia, aha. Yaani nikuulize leo hii umeleta nini na nini na nini na nini? Unamuelezea ni kama sasa huko ni kama uko shuleni. Unamuelezea. Nasema na nimesema msenye pesa za kutosha. Hizi vitu hazijatosha.
Na ni mfungwa.
Na ni mfungwa. Hazijatosha hizi hapa hakuna kitu umeleta.
Sasa ni anapiga kila mtu.
Na ni yeye komanda wa huko. Yeye hata chakula hawezi endea. Atumane aletewe. Nguo hawezi kujifulia. Kila kitu everything anafanyiwa akiwa huko.
Kai. Na sasa huyo ndio mtu akuwe komanda wa wafungwa na yeye ni mfungwa.
Unajua sasa
Alikuwa amefanya ngori gani?
Huyo sasa si ni wale wa kuua. Sasa huyo naona maisha yake ni jela, amefungwa maisha. Hawezi toka. Sasa si huko ndio nyumbani kwao. Sio kama mimi nafikiria hii miaka itaisha ama inaweza rudishwa huko ikatakatwe. Huyu anajua huku ni huku na yeye ndio master wa huko. Sasa hakuna cha kushinda mking'ang'ania. Kikuja na sweta mzuri ni yake. Kimtoshea hiyo ni yake.
Kai.
Kikuja na rongi mzuri mtoshea hiyo ni yake. Wewe kitakuramba, unajua chenye utaenda kuvaa na huko.
Kai.
Kikuja ati mwenye unatoa kasabuni kazuri ati tumafuta hapo. Hizo wakupate tu uko nazo, kuna wenye wanakimbisha. Master.
Fulani amekuja na ameletewa hii na hii na hii na hii, ako na mafuta ingine. Enda mwambie hapa akuje haraka mbio sana. Ukifika huko, kelea hapa, hizo vitu zimekuja. Ni kama zake. Hata hakuna kuongea. Weka hapa. Unampea.
Kai.
Ikaenda ikakuwa noma. Sasa huko hao ma lesbian ni watu wabaya sana. Juu wakishaamua ni lesbian, hata ifanyike nini hawawezi acha. Unapata sasa kama anataka ule msichana na anamtaka, lazima waende na yeye.
Na kama si yeye lesbian, na kama yeye si lesbian,
Atakuwa lesbian juu huyu ni yeye ata muapproach. Na lesbian ni kama iko na ushetani. Kwa sababu akienda tu amuapproach hawakatangi.
Wewe washai ku approach?
Si ndio? Lakini mimi sasa nilionyesha mimi nilicheza na akili zao kuonyesha mimi nitakuwa nikikuitia. Mnaendelesha na wao. Mimi bora bora kulipwa.
Unilipe.
But sasa huko hawana aibu, sasa si mko kaholo. Anamuendea, wanakuja wanalala na yeye hapo.
Mkiona?
Eh. Kwani wako na hizo? Si ametumia bangi na kila kitu. Sasa yeye hawezi ona kitu kubwa. Sasa mwenye alikuwa na shida ni mgeni. Mgeni tu akiingia hivi na hajui maneno ya jela. Chochote ataamua afanye huko ataifanya. Ataifanya apende asipende.
Kai.
Na ndio unasikia lesbian Kenya, unajiuliza imetoka wapi? Sana sana inatokaga jela. Mtu akitoka nayo huko, hata huko nje hawezi iacha. Utampata tu ndio huyu ameeneza watu wengine.
Kai.
Msichana mwingine akaletwa. Alikuwa na kitu 28. Huyo na yeye ati ni kutupa, alikuwa ametupa mtoto. Akaletwa huko ndani.
Cha neglect.
Akakuja akawekwa. Sijui walimfanya nini. Msichana wenyewe akakufia huko. Sijui nini walimfanya usiku.
Kwa nini walimfanyia?
Hata hatukujua ni nini walimfanyia, walisemekana tu walikuwa na wasichana na huko usiku wakifanya ulesbian. Mtoto wenyewe akakufa. Akachukuliwa akapelekwa mochari. Huko yani jela sijui hata nini. Jela ni shimo ingine yenye kujitoa inakuwa ni stress. Kujitoa na hizo mavitu zangu huko ndani. Ningeendelea kutumia hizo bangi hata sijui ningetoka nikikaaje. Ni venye tu niliona hawa watu hawa ni ukae na wao na ujanja, kwa sababu ukiitumia tumia unajua utaiacha.
Ni wakae na ujanja. Yeah.
Utaendelea tu kutumia, na ujue miaka 7 kwa jela ukitumia bangi usidhani utakuja kuiacha haraka. Na wanakufulizia vizuri sana, lakini sasa nikawaonyesha nyinyi ni tuma gani. Sasa mimi nimeishi huko kutumika kama katoto kadogo, kukimbia hata kitu pale. Juu ningekataa hizo bangi ningezikunywa nizikunywe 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 nizikunywe, na nikitoka niendelee kukunywa. Kwa sababu hiyo kitu imesha kuingia kwa akili. Juu hizo siku nilivuta nilikuwa nasikia kichwa yangu hapana. Mpaka natulia tu nasikia ama niendee nivute nimalize hizo ma stress za huku.
First time ulifeel aje venye alikupea kia kwanza?
Nilikuwa naona watu wako hivi, mtu tudogo tudogo. Hivi. Alafu tumutu twingi tudogo. Hata nikitumwa mahali siko naona sasa ati kama ni mbali, natumwa kama kwa ile mti lakini ninaona ni hapa. Kuvuta hiyo kitu mzima hivi na hujaivuta tena. Hey. Kwanza usiku wacha ninaona kama ninaenda. Nikiamuka kuenda sipati hata mlango ya kutokea. Lakini nilienda sasa penye nilivuta tu masiku hiyo kitu sasa ikakuja ikaanza kuniishia sasa kuonaga hizo.
Kazoea.
Nikaanza kuona sasa kawaida, lakini by mind
Una feel iko ime
sifikiri, sioni ati kitu kubwa. Kazi hata nikiambiwa ende uoshe choo, kawaida tu, si bora ni kuosha. Huoni kitu, unaona tu mambo iko relax. Iko normal. Lakini huyuko normal. Unajiona uko sawa lakini uko sawa. Juu hiyo kitu sasa imeingia fikira inashika tu. Inashika tu akili zako hivi unakamatwa. Hata nikiambiwa nilidunga, sioni sasa kama nilikosea. Wakati na sinaona kudunga tu.
Unaona tu uko sawa.
Sasa alafu mnapiga mastori huko na mtu anakuambia ati wewe umeshikwa, ati wewe ati ulichinja kakuku ya wenyewe. Kumbe wewe ni fara kuku.
Aya, pia kuna watu wameshikwa juu ya kuku huko. Aya.
Unakuja unawekwa huko unaambiwa umefungwa kifungo cha mwezi mmoja. Sasa kwanza wakisikia ati ni mwezi mmoja, unalimwa hiyo mwezi kabla utoke. Wewe hata hujafungwa.
Hujafungwa. Sasa mimi nilikuwa nakaa hivi mpaka nawahurumia.
So watu wakifungwa kidogo ndio walikuwa wanaona shida huko.
Watu wakifungwa ndogo ndogo. Huko ni stress. Unaingia hivi hiyo mwezi mmoja mpaka wanakuambia hii mwezi kabla kuja kutoka tunajua ujui. Tunataka wenye wanakuja huku maisha. Si hizo maujinga ujinga mnajileta hapa ati nimeiba kakuku, ati sijui nini, sijui nilifanya nini. Si ukuje na kitu inaeleweka, ufungwe ufungwe kabisa. Ati mimi nilisema kama nitaingia kwa jela, mimi nitaingia kwa jela kama nimeua. Si tu vitu mnajiletesha hapa ati umeiba kabuzi. Hiyo ni kitu gani unashikiwa? Kitu ya
Sasa hiyo ni mtu anatishiwa hivyo. Kai.
Hiyo ni nini? Unadhani huyo mtu akitoka nje ya jela, wakati mwingine akikuja kurudishwa, atarudishwa juu ya kuimba hiyo kakuku? Ataenda afanya kitu kubwa juu ashaambiwa. Na tukakaa. Sasa wacha ifike sasa mwaka wangu, najua inaelekea kuisha.
Kuisha.
2023. Sasa mimi nakaa hivi naomba tu Mungu. Mungu wangu nisaidie hii wakati ifike mimi nitoke. Na wao wanajua ni kweli mimi natoka hii mwaka. Sasa hapo ndio utapanda, hapo ni kupambana. Ukigongwa unagonga. Si ni kweli kutoka. Utashinda ukiniharasi, hata hizo mabangi ya mtu anituma. Sasa hiyo mwaka sikupata hata kashilingi, hata sasa hata mimi nikakuwa criminal. Wow.
Kukumoja.
Kikuja unituma maji hata wewe utaiendea. Na nikileta nakuja namwagia. Si umenituma maji? Ni sawa. Nakuja nayo. Si anajua ni kutoka ninatoka. Na ndivyo ananitishia tishia. Na mimi si najua ni kutoka ninatoka. Kwani utanipiga mara ngapi? Akuja namwagia yote na ndoo. Inakuwa vita mpaka maaskari wanakuja. Kuna wakati nilishikwa na polisi nikawekwa na hapo nikaambiwa wewe, juu ni kutoka unatoka ndio uko na fujo hizi. Enda ukae na hapo peke yako, na nikafungiwa. Nikamwambia hata umefanya vizuri. Juu sasa sitakubali kukomandiwa hapa kama mtoto. Wananikomandi aje na hizo mabangi. Sasa hata nimeivuta venye nimeivuta sasa hata imeniingia kwa akili. Kwani wao ni nani? Wakaenda wakaniambia wakati utarudi hapa tena. Si ni kutoka natoka. Ukirudi hapa ukuje kama umefanya kitu mbaya kuliko hiyo yenye inakuleta leta hapa. Tunataka watu wanaikuja kuishi huku.
Sasa yule askari anakuambia hivyo?
Maisha.
Kai.
Si ati kurudi hapa ati juu ya ujinga ujinga, sasa umekuwa mpaka criminal. Naambia mimi si criminal, lakini hao ndio wanafanya mtu akuwe criminal. Na juu wao wanajua hawatatoka. Sasa nataka mimi anipiga piga venye anataka. Tutapigania huko. Mimi wacha nikwambie, wakati sasa nilikuja nikaambiwa wakati wako sasa umefika wa kutoka. Kitu ya kwanza nilipiga magoti kumwambia Mungu asanti.
Wow.
Nikaambia Mungu wangu, siku nimetegemea hiyo siku.
Ilikuja mapema.
Ilikuja mapema.
Oh.
Ilikuja mapema yenye nilikuwa nimetegemea, ilikuja mapema. Mimi nilipiga tu magoti hivi. Nikamwambia ati oh my God. Mimi nikaomba Mungu na nikalilia Mungu wangu sana. Asante Mungu kunitoa huko. Juu sasa hata ningeishi huku. Huko unaweza ishi, ukitoka utaona tu heri urudi huko. Juu maisha ya kule umshaizoea ni ya vita, kuvurugu, nini. Sasa ukikuja kwako kwa nyumba, usikuje kuvurugana na watu na huku. Na ndio unaona mtu anatoka jela, ukirudi na huku tena unafanya kitu kingine unarudi kule.
Unarudi huko.
Kwa sababu umezoea kupiga pigwa kule. Sasa mimi nikikuja hapa uniwekelea kofi. Nakurudishia. Kwa nini unanipiga? Sasa maisha ya huko inaandaa ni kufunzwa. Huko ni shule. Ukisikia mtu ati anaenda jela, muhurumie tu. Mwambie, "Wewe, wacha kufanya hiyo kitu mbaya unafanya. Juu huko si kuzuri. Heri huku nje ulale njaa. Lakini kule ndani utalala njaa na ulale na vita. Na ukitoka huko utakuja ukue tena criminal tena." Na ndio naona mtu anatokaga huko unasikia alitoka mwaka moja amerudi. Kwa nini? Sijui amefanya nini. Kwa sababu mind zake haziko sure, haziko normal. Anajifanya tu sasa wewe unaweza niongelesha uniambie nini wewe? Na sana sana mimi napatana na watu kama hao. Unaangalia tu mtu akiongea unaona huyu ashaishi kwa huyu. Ndio hata huku nje hataki kuelewa.
Yeah.
Umuguze tu hivi na nikupita mlikuwa mnapita. Aidha simu yake ianguke hivi na huku unataka. Utasikia umeanza kuundiwa hapo.
Kai.
Lakini hutajua huyu mtu kama ako normal, labda alikutumia bangi kule, kichacha yote iko kwa kichwa, alafu sasa mmepitana, haoni kitu kubwa. Anataka tu akugonge, arudishwe kule. Ndivyo anataka. Huko maisha ya huko ngumu sana. Sasa nikatoka. Nikaenda nikaambiwa nimewachiliwa.
Kuachiliwa kwanza, kitu ya kwanza mama aliniambia, "He, kwanza ingia pale uoge."
So walikukujia?
Eh, si walinikujia.
Aya.
Walipigiwa simu wakakuja. Nilikuwa nimeletewa mpaka manguo. Hizo nguo zote uko nazo, uache huko za jela. Uoge.
So kwa hii period yenye umekaa huko for 7 years, kuna time watoi wako walikuja kutembelea? Ilikuwa aje kuwaona your first time?
Wakati walikuja kunitembelea, wao ndio walikuwa wanalia. Mimi silii. Sasa sioni kitu kubwa. Juu hata nikishinda hapa nikilia sitoki. Lakini wao walilia wakiuliza, "Mama utatoka lini? Mama utatoka lini?" Nikamwambia mimi hata sijui siku yenye nitatoka. But nyinyi muende mkae tu vizuri na mkae na amani. Wewe mkubwa uangaliage wengine wako wadogo. Kwa sababu sijui nitatoka lini.
Utatoka lini?
Chenye niliwaambia tu, msiwahi kuwa kama mimi. Msijaribu hii maisha hii ya huku, msijaribu.
So uliwaambia waache kukuwa wazuri.
Niliwaambia wakuwe wazuri.
Si wewe ulikuwa mzuri na uzuri yako ndio ilikupeleka huko?
Si ndio?
So ukawaambia.
Sasa unajua sasa nikiwa huko kwa jela, mimi ndio najua sasa venye niko nikiwa huko.
Okay.
Na ndio nilikuwa nawaambia wasiwahi kuwa kama mimi. Ati mtu uone mtu umdunge, ukiingia kule ni kubaya sana. Heri muondokee tu na zake. Juu huyo mama kama ningemuondokea singejipata huko hiyo miaka. Lakini niliona huyu anataka kuniua, heri ningekata hiyo kisu nitupe na nitoke. Ndio sasa nilijiletea shida ingine kubwa sana. Yenye watoto wangu wameteseka 7 years bila kukuwa na mama yao. Na unajua ni uzito na watoto una wadogo, hakuoni, hakuli, anajua uko jela, hutoki, kustruggle. Huyo bwana hakukuja hata siku moja hivi kuniona, hata kusema wacha nifikirie niende niangalie mama watoto wangu. Hakuna hata siku hata moja, hata huyo bibi yake.
Hata siku hata moja. Na bibi yake?
Si mimi sasa nikatoka nikasema siendi huko kwanza. Juu hata sijui, unajua ilikuwa proud, sijui venye wanakaa. Wacha mimi niende kwetu.
So juu obviously haungekosa kuulizia tu kama binadamu, walikuwa wanakuambia wako aje?
Wako tu poa, wako tu na yeye. Na waliishi kwangu. Sasa watoto wangu ndio walitoka wakaenda. Wao waliishi kwangu. Sasa machungu yenye nilikuwa nayo, kitanda yangu, viti zangu, kila kitu yangu. Watoto wangu wameenda kuteseka, wao wamebaki. Lakini nikaona nikifuatilia niende huko tena nitarudi kwa jela. Unajua sasa niko na zile ma spirit za huko. Wacha tu kwanza niende nyumbani. But nikiwa nimekaa tu nyumbani hivi nilikuwa nafikiria, ni watoto wangu wameteseka hivi. Mpaka shule hawasomi. Ni mama yangu hana nini hiyo uwezo ya kuwasomesha. Washaacha shule. Mwenye alikuwa anafaa aingie shule hajaingia bado. Na mwanaume ako pale na vitu ni zangu. Nilikuwa nafikiria ama nirudi huko niende niwapate. Kwanza saa hizi ujue niko na ujasiri. Enda huko sasa niwakatakate na hao watoto wao wote. Lakini roho ikaniambia hapana, njia mzuri ni ya kuhama. Sasa mimi nitoke hapa kwanza niende nitafute kazi. Nikatoka hapo, sikuambia hata mama yangu. Mimi nilitoroka tu nyumbani. Nilitoka.
Bila hata kuambia kwenye unaenda.
Sikusema kwa sababu niliona, imagine uko hapo na watoto wako wanne na mko na watoto wengine hapo.
Kai.
Shida, chakula ni shida, nini ni shida, umekuja hapa. Hata unapatana na mtu anasema, ule alikuwa anataka kuua.
Kai.
Sasa hata hauna marafiki huko. Wewe ni ujikaishe hivyo.
So like wanashinda tu akikupoint tu.
Hata mwingine anakuuliza, ulitoka jela lini? Nikaona hapana. Hey, hii maisha ya hapa, mimi wacha niende nikajitafutie na huko, hata kama nitakuwa aje. Wacha mimi nisonge. Ndio huyo mimi mpaka Jabini. Kapali kunaitwa Karandi. Nikaenda nikauliza kazi hapo ya club. Ndio nikapewa kazi. Sijui hata kuuza pombe. Nilianza hiyo wakati. Nikauza pombe, nikauza pombe. Najua sasa niko na stress venye nimeacha nyumbani na watoto wamekula shida sana. Unajua sasa mahindi zangu zinagonga. Venye tu naweza wachukua, nikuje sasa na wao huku niuze pombe wakiwa hapa. But stress niko kwa wenyewe, ni nyumba nimepewa, kitanda ni ya kupewa.
Kai.
So niko hivi. Mimi kazi yangu ilikuwa kuamka asubuhi, kitu ya kwanza, chukua pombe, kunywa.
Kai. Just stress.
Ndio niweze kuona hao wengine niwauzie. Ukicheza cheza na mimi,
Utapita na mtu.
tapita na mtu. Kwenda na deni yangu, tutapambana.
Umeleta Ujela sasa kwa klabu.
Unajua sasa Na ninataka pesa juu nataka sasa kuanza kujikaisha na ninataka nichukue watoto. So sitaki mtu anashinda akininyeta nyetea. Mimi hata saizi sitakagi hizo shortcut ati za mtu kushinda tio, hapana. Na nataka mtu kaa mbali na mimi.
Yes.
Sitaki maneno mingi. Juu unajua tu unaweza jipata kwa hali nyingine umefanya kitu mbaya.
Yeah, uelewi. Yeah, true.
So natakaga tu amani peke yake. Sitakagi maneno mingi. Si nikaajiriwa hapo. The whole one week sijui kuuza pombe vizuri. Sijui kutumia pombe. Sasa ni kujifunza najifunza na ni juu ninaona kwanza wewe ukilewa sana ushinde ukiniuliza maswali hapo za kiujinga zieleweki, tutakosa.
Tukosana.
Na ninataka hii kazi. Na nimefunzwa, nilipata msichana huko alikuwa anaitwa Elimu. Amenifunza kazi. Sasa yeye alikuwa anakunywa bangi, sigara nini. Sasa mimi situmii, lakini nimeanza kutumia pombe. Nikakaa wiki ya kwanza nikajua hapana. Hii mtungi hii ndio nataka pesa. Hii mtungi kwani inawekwa tu pipe. Kwani hii pombe inatoka hapa aje? Fikira zangu zikaniambia hawa watu nitawauzia pombe na maji. Pombe na maji mimi nipate pesa. Aya, toka. Nikaanza sasa kama hawaoni.
So unawekea maji kwa keg.
Naweka Kwa keg. Naweka pombe imefika hapa, naweka tu maji kidogo. Na hiyo maji sasa hiyo nimeweka hapo ninajua ni jagi mzima. Kwa hivyo hiyo jagi mzima nitatoa hiyo pesa tu tena. Niweke kwa mfuko.
Kwa mfuko.
Kwa mfuko nikaona hapana. Siku moja mtu atakuja anipate hapa akiwa amesimama kwa counter. Nikaenda mapema sana kufungua club. Unaona hiyo mtungi? Nikaifinyilia chupa ya soda hivi. Kumbe inaendanga na ndani. Sasa nilikuwa nachukua maji naweka. Hata mwenyewe akikuja kuuza hata jua ameuza maji. Naweka jagi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hizi ni 600. Kitu ya kwanza nikiuza jagi tatu, nachukua 600 zangu. Naweka kwa mfuko. Kunywa ni maji, sitaki kujua mimi.
Ala, after umeweka unaitingisha.
Si hata ukipiga pump, si inakuja tu kawaida kama keg. Na hakuna mwenye Kabisa.
Inatoa mpaka pofu.
Kabisa. Na nikasema sasa hata sitaki hiyo kuuza huko kwa nini, kwa wine spirit. Juu zilikuwa zimeshikana hivyo wine spirit na keg side hii. Mimi nilikuwa tu nataka kwa keg tu. Kwa keg tu. Kwa sababu hapa ninajua kuna pesa napa. Ndio nikapata pesa ya kwanza shilingi 4,200.
Napata. Wow.
Sasa hii ni wiki ya pili. Wiki ya kwanza niliteseka teseka. Ya pili. Sikuambia hata mwenyewe ati nimeenda nyumbani.
Hapana.
Kuamka mapema sana mpaka nyumbani. Kwenda kuangalia watoto, nikaenda nikaacha 3,000 na nikarudi kwa kazi.
Oh, wow.
Sasa hiyo mama yangu unajua nilikuwa nimepotea. Sasa hataki kuniona. Sasa umekuwa criminal wewe.
Huku ulihepa ulienda.
Ulihepa ulienda. Sasa umekuwa wewe ni mtu mbaya sasa. Ni maisha yenye ulikuwa unaishi huko, lakini sitaki kumwambia nauza club. Sitaki kumwambia hata sasa hii ajui kama nishaiuza club. Labda ataona video hapa. Na ikakuwa sasa ni hivyo. Unajua kwa sasa pale kamshahara ni 6,000 na ndiko nangojea mwisho wa mwezi. Kabla mwisho wa ifike, si?
Na ndio utakula, ndio utavaa, ndio watu watakula.
Na ndio watu na ninataka haja yangu sana nichukue mimi watoto nikuje nikae na wao.
Nikuja muishi nao. So hii 3,000 ulipelekea madha.
Niishi. Niliwapelekea chakula. Ya chakula. Akaenda akanilete juu. Makelele mingi sana, umekunywa bangi, umekunywa sigara. Wewe hata sijui ni mtoto wa aina gani, sijui nilizaa nini. Unajua sasa mzazi lazima akasirike.
Yeah.
Na nikamuelewa nikasema wewe pigaga tu kelele. Mimi wacha nirudi huko.
Acha nipige kazi.
Hata sikumwambia tena nimeenda. Nilitoka tu nikaambia watoto kwaherini. Tena huko. Nikaenda. Nikauza tena. Mimi maji tu. Maji tu. Maji tu. Na mtu akisahau na machenji zake akuja niambie ati hujanipea sijui.
Una dilutia.
Wewe nimekupea wewe. Nimekupea change yako.
Jiangalie vizuri.
Hebu jiangalie, angalia kwa mfuko. Hata mwenyewe akikuja hapo aniambie sijapeana, nikamwambia nimepeana. Na kama hutaki nifanye hii kazi niambie nitoke. Nishaitupa pesa yako?
Hapana.
Hapana, na nini unaniuliza? Wewe si nimekupea? Wewe hata usirudi kukuja hapa. Nenda ukakunywa na huko wine spirit. Nenda ukakunywa na huko kwa elimu. Na ikakuwa sasa ni hivyo. Nikakuwa addicted wa kuuza. Niliuzia huyo mwenyewe klabu mwaka mzima. Sikiwa tu nasanya pesa zangu. Nikasanya, nikasanya, nikaweza kununua kitanda. Nikaweza kununua kama mattress, kila kitu. Lakini sasa sinunui huko, juu nataka kuhepa huko.
Yeah.
Nataka kuwahepea hii kazi yao. Juu nataka nibadilishe sasa maisha. Niende step nyingine.
Kazi ingine. Yeah.
Nikang'ang'ana nikang'ang'ana nikitumia watoto kidogo, najiwekea kidogo, watoto kidogo, najiwekea kidogo.
Sasa mother aliacha kukasirika.
Sasa hajui ni kazi gani ninafanya, hata akikasirika. Sasa si niende nikamdanganya niko kazi ya kusukanya nyumba. Lakini hii kazi ya kufanya nyumba kwani hata yeye anajiuliza. Every week huyu mtu anatuma 1500, anatuma 2,000. Lakini ni ile tu kupiganisha akili zako.
Lazima watoto watafutiwe.
Na nikunywe kidogo ndio niachane kufikiria sana chenye ilitendekaga. Sina vitu, saizi naanza kuhangaika. Mwanaume mwenyewe amezaa watoto, hawezi waangalia. Juu ningekaa nyumbani, haki ya Mungu sasa na obra, ningeishi jela. Ningerudi rudi huko huko. Juu labda tungeenda tupatane na yeye. Nione huyu.
Upite na yeye.
Wewe. Ni wewe umesababisha maisha yangu imekuwa hivi. Wewe nitapita na wewe kama ghasia. Lakini nikaona hapana, mimi wacha niende. Sasa nikiwa tu huko kwa club, kuna siku niliuza 24,000.
24,000.
24,000. Kwamba ikaisha. Nikafikiria na huyu mwalimu alikuwa anaitwa mwalimu. Huyu ananichukulia aje shwari. Nishinde hapa nikimfanyia kazi.
Unamtengenezea pesa.
Namtegemea pesa, yeye apate pesa na mimi watoto wangu hata kuwaona, kumwomba hata off ni stress, labda ujiibe. Nikajua wewe sitaki kujua, kuja uangalie shoti zako za mahesabu. Acha nitoe 10,000 mimi, nikuwekea 14,000 na nikuletee ufunguo kwako.
Na ukahepa.
Nikatoka mimi. Nikasema si mwaka mmoja, si hata mimi niko na service. Hata siku nimelipa hiyo mwezi, si nimejilipa. Ni kutoka tu nilitoka. Nikakuja nikatafuta nyumba huku. Na nikasema sasa
So ulitoka hiyo place yenye ulikuwa na ilikuwa Kijabe.
Jabini. Si Kijabe, Jabini.
Jabini.
Nikakuja baka huku Thogoto. Nikakuja na sijui mbali ninaenda.
Hapana.
Nilishuka tu nikaangalia. Hii nikikuja town, sitaingia town sana. Sasa niingie na hapa ndani. Tafute tu kanyumba kadogo. Kaingia na hapo nikatafuta kanyumba. Na nikapata.
So uko na 10K na uko na savings. Na ulikuwa umebuy buy tu vitu.
Savings nilikuwa na 17K.
Wow.
Yenye nilienda tu kuangalia hivi kwa karaini. Sikuwa natoa kwa karaini. Nilifungua tu hivi nikasema 17K. Ah, imenitosha. Na vitu nilikuwa nimebuy buy. Hizo vitu nitakuja kuziendea.
Ulikuwa unaziweka wapi?
Zilikuwa Naivasha.
Okay. Kwa kwenyu?
Sio kwetu. Nanunua tu hapo kwa fundi namwachia.
Oh.
Wewe ni pesa tu. Wewe weka. Nitakuja. Nikakuja nikarent nyumba ya 4,000. Kasingo. Na nikakaosha vizuri. Na kwenye nimekuja hawajui nimetoka wapi. Hata hawajui huyu mtu kwani hana kitu. Nikakaacha nikafunga, sasa nikaenda nyumbani. Nikaambia watoto, "Oi, ogeni haraka haraka." Nikanunua tunguo twa mtumba. Mbio mbio, madhe shika 2,000. Tunakuja.
Na tunakuja.
Ningemwambia nabeba watoto wangekubali juu ajui huyu mtu ako na nia gani ama anaenda aje.
Kwenye unaenda. Yeah.
Nilisema atakuja kujua nyumaye. Nikaenda nikabeba kitanda yangu, mattress, nikanunua blanketi, tu sufuria tu nini, tu vitu tu tudogo mpaka huku. Nikakuja nikasema sasa Mungu wangu.
Ulikomboa gari ama ulipandisha matatu?
Ni basi. Hii inaitwa Jamwamu. Hiyo nilijua hii hizi nilipisha bei kali. Nikakuja. Nikuja nikawekwa Gitaru. Sasa hapo Gitaru nikuchukua tu gari. Ikaniweka Kikuyu. Nikachukua ya Kikuyu Thogoto. Nikakuja nikakaa.
Wow.
Wakati sasa mimi nilikuja nikatuliza tuliza. Sasa ujue mimi ni mgeni. Hujui unaanzia wapi? Hujui utaelekea wapi? Alafu ujue mind zilikuwa za jela zikaenda kwa club.
Yes.
Sasa tangu sasa uanze kufikiria tena ati unaweza uza sausage ama unaweza fanya kitu kingine. Sasa ni kutulia tu kwa nyumba. Naangalia tu watoto. Nikasema kwanza wacha nifurahi na hawa watoto wangu. Pole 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 mind zangu kwanza zitulie na zirudi na ni kuzunguka zunguka tu huko.
Zitulie.
Nione sasa hii mtaa inakaa aje. Nikaanza kujua na huku nitaweza. Lakini sasa sitaki ile kazi ya club. Nataka kazi nyingine. Nikasema kweli mimi ni nani? Sasa niingie mtaani nikiuliza kazi. Nikaingia. Habari yako mama? Mzuri. Uko na kazi? Hapana. Kazi kama aina gani? Ya kufua, ya nyumba, lakini si ya nyumba ya kulala. Nikujage asubuhi naenda jioni. Hapana, sina kazi. Nikaenda kwingine. Sina. Siku ya kwanza nilizunguka sikupata kazi. Siku ya pili tena nikaamkia. Nikaingia boma ya kwanza hakuna kazi. Ya pili, huyo mama alinitusi. Nyinyi watu mmezoea mbaya sana, unakuja kuuliza uliza makazi kwa hata unaingia kwa boma ya mtu huna adabu.
Kai.
Nikajiuliza, hey, sasa huyu na yeye amenitusi na nimemuomba kazi. Kwani hii dunia iko aje?
Kai.
Hii dunia iko aje sasa? Nikafikiria nikasema wewe. Na hiyo kitu sasa inanikujia sana. Kuangalia tu hivi, badala nikujibu acha tu niende. Juu unaona kila mtu atanirudisha kuko. Wacha mimi niachane na wewe na matusi yako. Wacha mimi nisonge mbele. Si ndio tena nikaendelea. Nikaenda nikapata kibarua. Nikatolewa manguo. Manguo yenye nilitolewa hapo. Kichapo.
Ilikuwa nguo mingi.
Kai. Nililipwa 600. Lakini nazo nikasema wacha nifue tu juu nimeomba kazi. Hata kama kutakuwa kungumu aje, sirudi na huko. Nitakaa huku huku. Nikafua manguo zangu masaa 4 kamaliza.
Katoka.
Kaniambia ukae chini ukunywe chai. Sasa juu ya mahasira hizi manguo sitaki hata chai, wewe nilipe mimi niende.
Umeona amekutesa cha ukweli.
Nilipe mimi Wewe nilipe tu mimi niende. Nikalipwa nikaenda.
Hukumwachia namba akupigie next time.
Hata sitaki anipigie tena. Hizo manguo ni mingi sana wewe. Hey, manguo unafua unasikia mgongo hapana. Badala ya kuinamuka heri tu iname. Ya kuchoka. Na uko na shida. Na ni watoto.
Ati. Unaona heri tu ukae tu kama umeinama juu ukiamka ni uchungu.
Ukiamka ni uchungu, heri tu iname tu. Uendelee tu kuinama. Nikaenda nyumbani. Yes, hata nilipita tu supa nikanunua vitu. Unga nini, sukari. Kwenda tu ni kuoga na kujiekelea. Nikamwambia sasa pikeni, mimi nishafika. Kesho yake tena ni huyo mimi. Nikaenda Ndonyo. Kuzurura sasa huku nako ni kutafuta kazi. Pale nilienda nikaingia, niliangalia hivi nikaona ai, huku ni majangili tupu. Huku hata ukipewa kazi utalipwa. Hiyo area majangili ndio wengi huko. Nikaona hapana. Huku hata siulizi sasa kazi. Wacha nizunguke tu na barabara, nijiangalilie nijue hii area, nijue ni kazi gani naweza hata mimi jiwekea.
Ujue area.
Ndio nikakaa mama mwingine alikuwa jirani, nikamuuliza na huku kazi kwani hazipatikanangi? Kaniambilia ya hoteli huko tu Ndonyo. Nikaanza kwenda ya hoteli huko. Hoteli kuanzia saa 12 mpaka saa 1 za jioni 300. Nikapiga kazi. Nikapiga kazi nikiambia Mungu, wewe Mungu nisaidie.
So unakula hapo, unakunywa chai na watoi.
Mimi ninakula hapo, watoi sasa watakula kwa nyumba. Sasa hii 300 ni ya watoi.
Aye.
Inabidi sasa nitembee mguu kutoka Thogoto mpaka Ndonyo na kurudi. Ndio ni save hii 300.
300.
Nikapiga kazi, nikapiga kazi, nikapiga kazi. Unajua watoto wako shule, nataka sasa waende shule, lakini pale nimejiwekea pesa, but sitaki kuiguza haraka. Juu hata sijui nitaambiwa aje. Ndio nikaona hapana, hata mimi nimekaa mbaya. Si niingie hii shule niulize. Nikaingia nikauliza, nikaambiwa leta watoto wafanye interview. Nikawaleta hasa watoto wawili. Nikaenda nikawapeleka. Uzuri walifanya interview na kupita. Sasa nikapewa mafomu hapo za shule. Niliona sasa hii ni kichapo. Mtoto mmoja anatakikana 13,500, huyu mwingine 12,500.
Kai.
Na ya uniform kando, vitabu, nini, nini, vitu mingi mingi na matransfer. Lakini nikasema nitajikausha. Kwanza nikamwachia 7,000. Nikamwambia wewe kaa na hizo, takuja baadaye nijipanga pange. Sasa nilianza karongi, kashati, kasweta. Hizo tu na kiatu na vitabu na bag. Hizo zingine akienda kuniambia sijui oh, sijui oh. Nitashika mti hata mimi niseme hapana, nichukulie watoto shule. Hakuna lingine. Bahati mzuri kwenda sasa, wakati walikuwa wanapeleka watoto, laini imejaa kutoka hapa mpaka huko ng'ambo. So hata namba yangu kuingia ilikuwa ngori. Niko namba 170 na wako 20 na laini inaenda pole pole sana. Nilijifanya sioni. Kajua wewe nyinyi na hapa wako wamesimama hapa wingi. Nilienda tu kama mimi ni mwalimu. Sui nikajipata
Ukajipata uko mbele.
nikajipata huko mbele, niko ndani sasa kwa secretary na niko namba 5. Nikangojea waingie. Sasa nikaitisha watoto makaratasi kwa dirisha. Lete. Nikapeana, kaniambia enda kwa headmaster. Kuingia kwa headmaster nikamuelezea, akaniambia hapana. 7,000. Kwa hizo pesa zote tutatoa wapi? Nikamwambia mwalimu, chukua watoto. Mimi tu ndio nitatafuta. Bora si wako na uniform na wako na kitu ya kuandikia. Hebu wachukue. Tukang'ang'ana na yeye akaniambia hapana. Nikamwambia utawachukua. Akaniambia fanya hivi, kwanza peleka huyu mtoto kwa mwalimu wake na huyu kwa mwalimu wake, angalie hizo vitu. Kwenda kuangaliliwa sina linipepa.
Kai.
Wote wawili. Sina vitabu za kusoma. Sijakamilisha deni. Sijaleta matransfer. Na sasa akili zangu zinapiga, sasa sina pesa. Zimeisha. Mwalimu akaniandikia hataki mtoto.
Nikajua wewe hata ukatae kuna Mungu, naingia tena. Nikapata mwalimu. Kaniambia wewe toka nje. Nikamwambia mwalimu, unaona hapa? Imagine hapa sitoki. Hapa labda muite nini nibebe hivi juu. Juu hawa sirudi na wao. Watakaa huku nitafutage pesa. Sirudi na wao. Aliniangalia hivi akaniandikia. Cleared. Then utakuja kuleta. Peleka huko mwambie wachukuliwe watoto. Watoto wangu walichukuliwa bila ring paper, bila tracksuit, bila vitabu za kusoma na sijamaliza deni. Sasa hizi 7,000 zimelipia mmoja, mmoja hajalipiwa hata shilingi. Wakaenda shule hivyo. Hiyo ndio historia.
Venye waliingia shule.
Lakini mimi najiamini. Kwa kujiamini? Ai, chenye stakagi mtu ananifuruga. Stakangi.
Kuna mtu anapenda kuvurugwa.
Juu sasa mind zangu zenye nimepitia, ukikuja kufurugana na mtu na ndio utapata watu hata wamegonjeka huku nje. Na hujui mtu amegonjeka na nini. Saa hizi ukuja hapa kwanza kwa plot, uanze kuniambia oh, hizi kamba mimi hata sifuage nguo hivyo hivyo. Mimi naangalia kama mnafua. Kama mmeweka manguo nje, hamtawahi niona nje. Mimi sikaagi na wamama nje.
Na hizo stories za mother.
Mimi hata naulizaga watoto ni nani ako hapo nje. Kama hakuna mtu sasa nitoke niende zangu. Lakini si ati nikae hapo nje ati tuanze kung'ethia tukiongea mastori za nini? Tunapiga historia gani? Juu utapata tumezoeana na wewe siku mbili, uanze kuja kuniambia sijui oh, ama juzi hapo niliona tu vitazamaji. Nipigo nachota mitungi mbili, saa hiyo sina hata ya kupika hata kachai. Nilitoka tu. Nikarudi kwa nyumba, mchote mchote, mkimaliza takuja kuchota. Juu ya nini? Nataka kuondokana na mavurugu.
Na mavurugu vurugu za hazi make sense.
Juu saa hizi si venye ati nilikuwa kitambo. Saa hizi utakuja kuniongelesha hapo nikuwekelee kofi mimi. Nastaki, nataka tu kujiondolesha na hizi mambo. Nijikalie tu kando na watoto wangu.
Kweli.
Maisha inakuwa ngumu. Na maisha ya huko usijacheza nayo.
Maisha ya jela inafanya mtu anakuwa kichwa mbaya.
Itakupeleka na itakufunza kitu ingine. Watu wasemage unaona ule? Ule kichwa mbaya sana. Lakini wewe si kichwa mbaya. Ni ile tu ulifurugu akili zako, sasa ziko zingine. Lakini ni vyema hata kama ulikuwa huko, jaribu tu kujizuia. Usiseme hata nilikuwa huko jela, wewe usinichezee. Nimetoka huko juzi kuja kuniletea zako. Unaona hiyo sasa mdomo utakupata tu tena huko.
True.
Ni vyema tu kaa kando, najiepusha na maana.
Unajiepusha. So sasa unafanya
Mimi saa hizi ni kibarua, hiyo kazi sasa ya hoteli niliacha. Sasa nimezoea kuenda maboma nikiombaga kazi.
kufua.
Nasikia mtu anakuita kuja nifanyie hii kazi. Mwingine ananiambia nikalie na mtoto dakika kidogo nikupee 100 hivyo. Hiyo ndio kazi sasa yenye niko. Bora wanakula na wanakunywa.
Hawatoi shule.
Watoi wanaenda shule. Wako shule, na sijalipa.
Kulienda aje after wameadmitiwa?
Wako tu shule. Chenye sasa nilifanya si walipewa gate pass ya kuingiaga. Gate pass inamaanishaga huyo mtoto anafaa kukua shule. Sasa na hawajawahi fukuzwa. Isipokuwa tu simu alinipigia akaniambia anataka kuniona. Hakuna kitu kingine.
Waliingia shule lini?
Si ni nini? Hii January.
Aya.
Sina kupe maneno ya saa hii.
Wameingia tu juzi juzi.
Si hata hiyo picha yenye nilikutumia mtoto usione hiyo uniform mpya. Juzi juzi tu nakupea mambo sasa za juzi. Si huko si nimekaa 2024 yote.
Kai.
2025 ndio nimekuja sasa mwisho mwisho nikahaso haso huku ni sasa wakaingia. Sasa ni grade 3 na junior secondary.
Wow.
Sasa wengine wawili msichana ako Gilgil. Na alienda sasa na huyo kijana wao. Sasa hapa niko na tu tuwili.
Hao wenye walienda Gilgil walienda Gilgil wapi?
Sasa msichana ameajiriwa huko.
Oh.
Alishapewa kazi.
Okay.
Anafanya kwa mtu kwa boma. Lakini sasa ako kwa plot. Anaenda asubuhi anarudi jioni. Sasa akachukua brother yake. Sasa brother yake hayuko kazi. Hajafanya hata kakosa. Ako tu hivyo tu. Ametulia tu.
Wale ma firstborn wawili.
Sasa ametulia tu huko.
Wow. Na walisoma?
Si msichana hakufika 8.
Kai.
Kijana na yeye hata yeye hakufika 8. Sasa hiyo siwezi sema ni masomo. Hata chenye naweza uliza wapate tu kakosa. Juu ni wakubwa. Hawezi kubali kurudi shule.
Wako how old? Firstborn?
First born yako 20 years. Kijana na yeye anaelekea 18 hii mwezi wa pili.
Wow. Na mkiketi na wao wanapendanga kufanya nini?
Huyu msichana wangu anasema anataka salonist.
Ukiwaona venye
Kijana naye anasema anataka mekaniki ya nduthi.
Mechanical engineering.
Ya nduthi.
Okay. Oh, wow.
Historia.
Interesting. Na mam, uliniambia uliiba watoto.
Mamu sasa
Ukaambia madhe tunaenda hivi tunarudi.
Si nienda sasa nikamuelezea. After kukuja huku nilirudi nyumbani. Nikamwambia sasa mimi niko Thogoto. Huko Kikuyu. Na nimeamua niishi huko na niishi na watoto.
Na watoto.
But niliwabeba kama haujui, juu niliona hutakubali tukae na wao. Angekataa. Juu angesema bado anaona siyuko poa, niamini.
Ya kuamini.
Angekubali niende na wao. Na mimi sioni venye nitaishi bila watoto.
Na daddy?
Daddy ni mnoma. Sasa hiyo niambiwe na madhe. Hiyo si mimi nimuelezee. Ni mama amuelezee amwambie.
Zaidi ngori.
Tumeenda hivi na hivi na hivi na hivi. Ngori ataniuliza, maisha ya Nairobi. Hiyo utawezana nayo? Lakini sasa ni nini nakaa nifanye hapo? Bado namsumbua tu. Juu wakati watoto watakaa hapo bila waende shule, atashinda akiulizwa na watu. Hizi ciana ndutware thukuru. Sasa unaona hiyo maisha.
Yeah.
Sasa nadhani mama alimwambia.
Oh, wow.
Na wazazi wanapitiaga, mama namwekelea tu mzigo kwa daddy, amuelezee.
Sana. Yeah. Wow.
Ila mimi naamini kuna Mungu.
Yeah.
Kama nilitoka huko kuna Mungu. Kwanza kupiga piga, kichwa yangu imepigwa.
Pigwa mabare. Na si askari wanakupiga, ni wafungwa.
Si ni wafungwa nimepigana na wao huko.
Wow.
Ni wafungwa.
Kuna wase wengi wanatuwatch and najua huwezi kosa mtu mmoja ama wawili wenye wako na job opportunity. Unaweza penda kazi aina gani?
Sana sana kama ingekuwa kazi yangu, hiyo ndio naweza penda sana.
Kazi yako gani? Na hakuna kazi ushaipiga yako.
Hata kama naweza uza maremare, naweza uza nguo, naweza uza viatu, vitu kama hizo. Unajua ni kwa nini nimesema hivyo? Unajua mtu mwenye ametoka huko, ukiweza enda pale uajiriwe na mtu, unaweza patana huyu mtu hakuelewi.
Watu wa Itugi wanaelewa. Mtu yote anakuwatch sahi. Wanajua tu.
Wanajua mambo ya huko. Kwa sababu
Wameshajua wewe ni kichwa mbaya.
mimi si kichwa mbaya hivyo. Hapana, mimi si kichwa mbaya. But sasa sana sana kazi kama hiyo. Ama mtu akuwe na kazi anipee. Mimi ni mchapa kazi. Nimechoma makaa, nimechimbua macho. Kazi ngumu ngumu nimelima, nimechimbua. So hakuna kazi yenye siwezi fanya.
Yeah.
Bora tu watoto wangu wakule na niweze kulipa nyumba.
If by any chance kuna msee anaweza penda maybe kukusupport uanzishe your own job ama akusupport na job opportunity, unaweza fikiwa through number gani?
01 13 300 105.
0113 300 105.
105.
Maybe mtu anataka kufanyia ka shopping kidogo, jina inatoa nani ya Mpesa?
Elizabeth Mburu.
Elizabeth Mburu. Wow. Kuna mademu wengi wanakuwatch. Ningependa ubongeshe mademu wenye wako in marriage na wenye bado hawajaolewa, juu umedeal na mademu sana in prison. Unaweza advice aje?
Naweza ambia mtu kama umeolewa uone kwako hakuendi vizuri, ondokea mapema. Juu shida itakuja ikupatie tu hapo. Labda unavumilia unaona hii boma itakuja kubadilika. Ukuje tena upate una shida kama yenye nilipata juu ya mahasira. Ukiona hakuendi vizuri, wewe toka tu mapema, jipange tu. Enda kaa tu single kuliko mashida ikupate. Pia mademu naweza waelezea. Kwenye wanaenda kuuza pombe si kupenda. Mtu anajipataga tu itabidi ufanye hii kazi juu hakuna lingine. Kuuza pombe sio mbaya. Matendo ndio mbaya.
Yeah, true.
Matendo ndio mbaya. Unaweza ajiriwa hapo ufanye kazi, lakini fanya kazi venye inafaa.
Usiongezee maji.
Usiongezee maji. Lakini unaweza ongezea kwa sababu unalingana hali yako mwenye amekuja kukunywa, bora si sumu. Maji si ni kitu mzuri umemwekea. Bora si ni pesa wewe unataka.
Maji ni uhai.
Maji ni uhai. But ukiingilia kitu kuifanya, kwanza fikiria sana. Kwa nini ninafanya hii kitu? Nimeingilia hii juu ya nini? Unajua kuna mtu anaenda kwa baa kufanya kazi juu hana shida. Ako na usaidizi lakini anaona tu ni kawaida.
Sasa mtu kama huyo hata aonagi haja hiyo kazi, yeye anafanya tu afanye tu. Na kuna mwenye anaweza kufanya hiyo kazi but direct yake ako na watoi. Amekuja hapo alishe watoto wake. So kila kitu mtu akifanya, fuata njia zenye zinafaa.
Yeah. True.
Do the right thing at the right time.
Shaipatana ule mtu wako?
Hata siwezi taka kumuona.
Hamjaipatana? Hata wrong side hivyo.
Nimekuambia nilitoka huko, sikukaa sana. Siwezi taka kumuona na macho hivi. Nimetelekezwa hizo miaka. Miaka 7 na hii ingine iko hapa 3. Hiyo ni miaka kidogo. Ati bado sasa una struggle, una struggle, una struggle. Na kwanza chochote hata heri angeniangalilia watoto. Yeye aliwachanisha tu. Aende akalee wengine. Lakini kuzaa sio shida.
Na alijua ulitoka?
Kama kulea. Mzazi ni kulea, si kuzaa. Unajua mali nitakula peke yangu. Si ndio? Si ndio? Kama hakulea, wakikuwa wakubwa wakuja waniletee kasukari.
Lakini unajua watu wakiwa kubwa si unaweza mtafuta.
Wakitaka kumtafuta wao.
Sawa.
Lakini sio mimi.
Okay.
Mimi siwezi mtafuta.
Umepata mtu?
Hata sitaki mtu.
Uongo.
Sitaki hizo vita.
Hivi.
Sitaki mtu.
Hutaki mtu?
Saa hizi siwezi kaa na mtu by the way. Siwezi.
Walikupea trauma.
Siwezi. Ati kae hapo aanza kunigombanisha. Na nikijua sasa nimetoka kibarua nimefua, mgongo inakataa mpaka kuinamuka. Alafu akuja hapo kwanza saa hizi na uko na watoto. Kama huyo anashindwa na ni watoto wake, na ukileta mtoto mtu mwingine,
Yeah, true.
Aanze kusema, oh, ulikuja hapa, ulikuja na watoto wanakula sana.
Watu wanakula sana.
Kwanza niambie wanakula sana. Ni ukweli wanasemanga hivyo.
Wewe ni kama uko na experience. Kuna mwenye alikwambia wanakula sana?
Wanaume wataki, si sasa tangu nitoke, si nimepatana na wao. Wanaume wataki majukumu. Ukimwambia hapana, nataka kulipa nyumba, nataka hivi. Wewe mwenye ulizaa na yeye kwani asaidii? Sasa mtu kama huyo mtakaa na yeye. Si uondoke tu uende ukiendaga wewe.
Kweli.
Tena nyumba yangu sasa ni ya watoto wangu, sio ya mtu. Huko siwezi ingisha mwanaume.
Yeah.
Siwezi taka. Unajua sasa hata wao mind zao wenye hiyo miaka wamekaa bila mimi. Unajua bado wameteseka. Juu hawana upendo ya wazazi. Wanakuja wanapata wameshinda njaa. Kuvaa ni shida. Hizo miaka watu wanavaa manguo mzuri. Wao hawajui kuvaa. Wamezoea tu tumtuba. Hajui longi ya TikTok ni kusema nini. Hajaivaa. Alafu urudi tena hapa umletee mtu mind zake tena ziende kuharibika tena.
Yeah. Yeah, si poa.
Siwezi taka.
True.
Acha nikae tu na watoto hivyo. Wanaume ni ule ule. Atakuja hapa akwambia, nitaweza, nitalipa nyumba, nitakusaidia. After 2 months na kulikuwa kwako, kunakuwa kwake.
Imekuwa ni mashida.
Mtafurugwa hapo mpaka na watoto mlalage nje. Nishaiona mama na hapo. Wanalalishwa nje na ni kwake. Nduru kila sana ni kwako. Ako na mtoto wa secondary msichana, na huyo msichana hata kusoma sasa imekuwa stress. Ti mtu amekuja tu ameleta 200. 200 tu. Inawafuruga hata hakuna kulala. Sasa hiyo ni nini?
Yeah, si poa.
Angalia mambo sasa hapo unaona sio kwangu tu kubaya, hata kule kumbe si ati
Mtu anadhani yani tu yeye tu anakuwa na mashida.
shida ziko.
Mashida iko na.
Shida ziko.
True. Asante sana. Si tumeshukuru sana. And tazidi kuwa mabeshti.
Kweli kabisa.
Na mambo itazidi kuwa mzuri. Since tumeongelesha watazamaji wa Itugi, I know things will be great. Sababu I know there are angels wengi. Na najua mambo itakuwa fiti hapo hivyo mbele, and utapata maybe msee anakuoffer job opportunity. Usikatae. Na utapata pia msee anaweza penda kukushikilia pia usikatae. Utapata wengine wanataka kuchezea au kataa. Watu wa kuchezea mtu au wakatae. Yeah, na uzidi kukua roho juu. Hii dunia haitaki mtu anajihurumia sana.
Lazima hawa watoto nilee. Hii dunia hata ni kujijaza.
Unakuwa roho juu.
Ukitaka huruma, utahurumiwa, na hiyo kuhurumiwa ndio shida.
Yeah. Yeah. So si tumeshukuru sana pia kwa mawaidha. Nimelearn a lot. I believe pia kameramani amelearn. Yeah. I truly appreciate pia kuitika come through leo.
Si wengi wanaitikianga kukam kushare their stories. Niko na mabeshte wengi wametoka in prison, but hawapendai kukam on camera, wanaogopanga, but umepata hiyo courage. I know wasee wamelearn through your story, and I believe pia nyi wasee mmelearn through her story. Yeah. So leave a comment hapo hivyo down saying to her congratulations for not giving up, manze. Juu si wasee wengi wana going through whatever she has gone through and still standing strong na kujitikia venye wako. And if you have a job opportunity, manze, or if you have any kind of help, akona watu wanne, wawili wanadai course, wawili wako still in primary school. So cha muhimu ni job opportunity, na pia kama unaweza msaidia kushikilia mtu mmoja, yeah, inaweza kuwa fiti. So thank you very much for watching us to this far. God awabariki manze, we don't take that for granted. Number two, subscribe to the channel if you're new to this place. Follow us on each and every social media platform kama Itugi TV. Follow us pale hivyo Spotify, we are bringing you these video hapo hivyo zikiwa in audio form. And also do not forget to tell a friend to tell a friend about Itugi TV. And also, if you have an interesting story, hizi ndizo namba zetu, reach out to us na itakuwa fresh kabisa. So until our next one, manze, God bless. See you in the next one. Mami, Baraka.
Amen.